DJ Smith.
Nairobi mpaka Mombasa.
You're terrible.
Kayole mpaka Dandora.
Wapi kelele?
Mathare mpaka Huruma.
Call security.
Ghetto mpaka Tribeca.
DJ Eustace.
Are you ready to hear a master at work?
DJ Smith.
You're terrible.
DJ Eustace.
Wapi kelele? Ebola.
DJ Santos in the mix.
Pull up on the other them a flash. Push to the bone, pocket full of cash. The girl them see we all of them a free. Oh my God. Top cats like a fire dash. Them on the paper chases like a 100 meter dash. Step up on the stage because the works them a feel mash. I said the cameras a flash.
DJ Smith.
You're terrible.
DJ Eustace. Hey, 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 everybody, it's your girl Mandy. Na tuko tupa chokwani basi kanini. I'm in the mix with DJ Santos alongside DJ Eustace.
She said, I like the way you look at me, I'm screaming. Baby.
DJ Santos in the mix.
I love the way you hold my hands, I'm dripping. Baby. The way you take me today, girl, it be like say I dey mad. The way you carry me play, oh my God, it be like I dey mad. You burn me.
DJ Smith.
You're terrible.
Right, safi tena basi ndugu dadangu anti bibile kamza Jimmy Saika vipi?
Ni vitima, ikibamba sana sema vitima. Ni vitima, ikibamba sana sema vitima. Ni vitima, ikibamba sana sema.
DJ Smith.
Number one selector.
Right.
DJ Eustace.
DJ Santos in the mix.
You're terrible.
DJ Smith.
Let me tell you about who first seduced us to do evil.
Right. Wazi kabisa, hiyo ni sauti yake mmoja miongoni mwa waliokuwa malaika wake ama kutoka mbinguni, anajulikana kwa jina Arch Michael ama Archangel Michael.
Defeated
Na ukweli ni kwamba kumbe Arch Yamani Michael alikuwa ni mmoja miongoni mwa waliokuwa kumbe sasa hivi ni miongoni mwa wale malaika waliokuwa kumbe sasa wanashirikiana na akina Lucifer. Lucifer kumbe kweli na kuambia ni mmoja miongoni mwa waliokuwa sasa hivi ni wale makmede sana, na akatolewa mbinguni biu biu ameje kupelekwa hero. Aha, Arch Michael Angel ndiye alipatiwa ile kibarua na akaja kuonyeshwa ni kwamba hii shaitani isiwahi rudi kumbe upande wa mbinguni. Angalia, kumbe alichimbiwa kaburi, kaburi iliyokuwa kumbe sasa hivi nakuambia ni kule ya hero ndani ndani.
There to dwell in unbreakable chains and punishing fire.
Riata cheki kauzi brother na kuambia ulede kweli kaliweja kushika shikwa na ikawa ni kwamba kumbe ya Ejo yani Michael alikata kauli sasa hivi lazima aweje ku make sure ni kwamba kumbe amekafunganisha Lucifer mpare milele na milele. Chunguza hata suudi yake Lucifer iliweja kuachwa area, na ikawa ni kwamba kumbe sasa hapa yes Michael aliweza kujua vizuri huyu chizi mtani hata waitoka area zenyewe hizi milele milele dawamu. Lakini kumbe alimwahidi.
As my ally and devoted angel of the kingdom. Better to reign in hell than serve in heaven. Michael! I will one day shake free and rise.
Wasikia namna gani?
I will return to you, but not as your ally, nor your
Right. Kuna siku na wakati nitakapoja kurudi, lakini sasa sitakuwa best yako, nitakuwa Mungu wako.
God!
I will be your God. Ghafla ni aje pale kwake Ak Michael, na ikabidi already kweli amechomoka chomoka karusi fa sasa kakaweja kufungiliwa milele na milele kwa masenchari already. Kumbe sasa hapa kuna nguvu zenye hakakuja kuwa, yani hakakuja pale kumaliziwa kabisa, hata kama kamefungiliwa na ile sword yake morio morio. Right. Na kumbe sasa sword yake Michael akaweja kuiacha upande wa pili, ikiwa yenyewe ndio pigu kwake huyu saitani liwe liwaro. Bado ni introduction basi, ndugu daranko anti Bibile kamzi Jimmy Saika pale, tulia tulia. Right. Na kuambia ni kivumbi moja noma sana pale, kivumbi kitambulikanacho pale kwa jina The Devil's Conspiracy.
Revenge. On earth, his disciples erect
Rieta duniani kumbe already unabarika devil nako kalikuwaga pale ni kengine. Lucifer usimchukulie hivi hivi, aliweza kutengeneza temple yenye kumbe sasa hivi ndilokuwa pale basi ni wale makauzi wake.
and rule our world.
Right. Na ikawa ni kwamba kumbe sasa kwa masenchari wamekuwa kumbe sasa hivi already kweli wakiwa na mipango ya venye sasa hivi wangaliweja kumfufua Lucifer, lakini kumbe already pale na penye kamefugililiwa kamechapa sana, na this time ikaweja kuhusika, lazima kaweje kuwa na mipango, yes, ya venye kagaliweja kutokelezea duniani sasa kakiwa ni kajamaa kengine.
Dai, ne parliamo.
Wazi hapa nako tunampata msi atambulikane pale na jina Dr. Russo mwenye kubetete unapata na demu yetu pale kaile tutambulikane na jina Raula.
American lecturer.
Mami mwenyewe alikuwa ni moja miongoni mwa waliokuwa maartist wanoma sana. Na kumbe sasa already kweli kike kwa hili university alikuwa yuataka weje kupatiwa nafasi ni kuja kuonyesha wale maartist wengine sana sana zile mashetani na zile pale. Kumbe sasa hivi malaika huaga wanachora, kike mwenyewe anajua kumbe kuna maana zaidi, lakini kumbe kama kawaida already Russo naye alikuwaga ni fisi. Cheki anamuonyesha dem ni kwamba kumbe kwanza tuweje kudiscuss ile story upande wa pili kule kwangu, yani kwangu manyumbani. Mudo wakwa nipe nafasi.
Why don't we discuss it later? At my apartment.
Why don't we discuss it later at my apartment? Nimenyaga hiti muthemba waku uguo ri njehereria ngoma ni atia we unanibebaje hapa ufara ufara?
To keep us Italian men up.
Right.
Obviously not working.
Walana na ikabidi already kumbe sasa kike alikuwaga hapa upande wa Italia katika hali pale basi kumbe yes ni ya matembezi yake.
Thousands will flock to
Yes, kuna kago itabulikana na jina The Shroud of Turin. Shroud of Turin kumbe ni kile kitabara kilichokuwa kimemfunga Yesu siku na wakati alikokufa. Na kumbe kile kitabara kikakuja kusemekana kilikuwaga kwa moja kati ya temple area zenyewe hizi. Na ukweli ni kwamba kumbe hapa nako ndiko pahali na penye tunampata Father Marcoli. Na Father Marcoli alikuwaga kumbe ni best yake kaile wetu na jina Laura. Leo hii kumbe already wamefurika wengi sana sana kule upande wa pili ni kwa museum kuja kujiangalilia ile suka ilifunga Yesu ama kumbe pale ile Shroud of Turin. Cheki.
In 5 showings of the
Wako hapa na Father anamwambia Laura ukagukirie raini.
Oh, sorry.
Wewe nguye urakira raini atia we? Ghasia. Kawaida na imagine huyu anaenda kuona pale kumbe sasa ile suka ilimfunga Yesu. Hawa Wakristo nao wanakuaga wengine wa DR ngara. Safi kabisa. Kwake mami, elewa ni kwamba kumbe amekuja hapa akiwa na nia moja brother. Ye mwenyewe hana haja na ile Shroud of Turin ama ile suka ya kumfunga Yesu, hapana. Alikuwaga kumbe sasa hivi na haja na mambo mengine. Haisuru wa tafsiri nao ndio hawa akiwa kwa wingi unaonyesha kwanza muionee hapa tondu mikora ni mĩingĩ. Yani ucio cuka no wĩiywo nginya na maitho kwĩrorera gwiki. Imagine.
Lazima sasa hapa security iweje kuwa ni ya hali ya juu.
Ended to the
Wazi kwake Father Markori, naye kumbe sasa anajaribu pale kuja kumuelezea story kuhusiana na mambo na Yesu. Sisi wenyewe kweli kwa hili museum ndio tunakuaga pale nambari moja. Yes, na ile Shroud of Turin mpaka DNA yake Yesu inasemekana ilikuwaga pale. Kama mi we tamba ũthiĩ ũkanyonie kĩrĩa ngũthiĩ gũcora. We tigana maũndũ ma gũtinda ũkĩnjiguithia. Haicuru. Area zenyewe hizi kumbe kuna michoro tofauti tofauti, yani michongo tofauti tofauti. Na ukweli ni kwamba kumbe kati ya zile michongo kulikuwaga na ule mchongo wake Archmichael A. John. Yani ake Angel Michael, samahani, akiwa kumbe sasa amemkanyaga Lucifer kwa kichwa.
So here to protect.
Chunguza.
The devil.
Michael alikuwaga yule, yani alikuwaga yule malaika mdiangara.
First,
Ndio. Na huyu sasa ndiye aliweza kupata kumshinda nani? Lucifer. Na hapo ndiko pali na penye kumbe sasa ilikuwaga vita ya kwanza ya malaika. Lakini kumbe already Lucifer ameishi kuwa kumbe sasa hivi upande wa pili kule ya hero milele na milele. Yes, no na ithuĩ tũhoyaga ngome ndikana oke ũndũ ĩgoka thĩ ĩno yambĩrĩrie gũtũnyarira. Sawa. Kidogo namna gani? Kairetu ni mchoraji. Na kumbe sasa hii picha ama kumbe sasa huu mchongo wenyewe pale kumbe kwa sasa hivi unaka kuonekana pale ni mzuri sana. Cheki Michael akiwa pale amekanyaga kichwa chake Lucifer na kumbe ako tayari pale kumduga daga. Waradi.
I know of many good people who've endured horrendous.
Wazi wasikia ni kwamba kumbe wengi tayari kumbe kwa sasa hivi wamepotoshwa na shetani, na shetani anakuwaga ni kitu baya. Unabali hata Makori mwenyewe anajua akiwa ni kama father.
Love.
Aha.
Blame.
Na ukweli ni kwamba kumbe kairetu anadai yeye mwenyewe kumbe sasa huaga haaminiani na mambo mengine kama hayo. Okorwo ni kuri mundu mwaganu ucio niwe ngoma, okorwo ni kuri mundu mwega ucio niwe ugathi matu-ini. Chunguza.
But devil never rests.
Haisuru. Aha. Gafra no ucio. Hi we mekũgũthithania mĩrango oro ũguo. Okay, kumbe ni aje mami?
Lucifer would have consumed us all.
Aliweja ku yani pale Makori anadai ni kwamba kumbe kulikuwaga kunasemekana prophecy venye ilikuwaga imedai ni kwamba siku na wakati mmoja shetani atakuja hapa kutusubua. Yes, inabidi kumbe sasa hiyo siku na wakati na sisi tuweje kuwa kumbe tuko na imani ya kutosha ya kumtandika huyu saitani. Sababu ni kwamba kumbe Lucifer ukaja kusikia kweli alikuwaga ni mmoja miongoni mwa waliokuwa wale malaika wa, yani wa mbinguni. Alright. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ ma kũruta leo. Kumbe sasa kuna shughuli mingi hapa kwa Hill Museum, kumaanisha ni kwamba kumbe wacha ni waache nyinyi wote watatu uanze kuchorana. Kairetu kumbe mwenyewe ukasikia ni artist nambari moja yaweje kuchukua kakiti sasa pale kumbe amchore Shaito pamoja na Angel Michael. Alright, niwe ngoma nyeni reke unyone ndĩ gĩko-inĩ. Sawa sawa. Vipi mambo? Raura pale basi kumbe chunga sana. Unacheki kweli. Hii ni sanamu lakini inakaa kichwa ya ukweli. Right. Rora Ngai mwathani rĩu ningĩ nĩ nakũ. Imagine akashindwa kama ni sanamu manze, kumbe kwa sasa hivi zinamuita ama ni nani huyo? We chunga na uchuguze. Kumbe sasa ile prophecy ilikuwaga imeambiwa sio siku ingine ni leo. Aliangalia akaweja kuona kumbe sasa kule kwa corridor kwa peke yake, lakini ameitwa. Ala bana, hizi sanamu zinaboga vipi? Labda akaja kufikiria labda pale ni Makori ama miongoni mwa wale mawatchman wengine wanapiga piga round area zenyewe hizi. Chunga na uchunguze. Yes, maspiriti za kishetani ziko hapa. Na sana sana huaga zinahusishwa na mwewe mweusi mweusi wenye unaona kumbe this time. Yes, wanaburuka buruka hapa. Kidogo kidogo manze kweli waliweja kuingia wengi sana sana ni kuja kuangalia ile Shroud of Turin, ukipenda kile kitambara cha Yesu alichokuja kufungua nacho, na ikawa ni kwamba kumbe mpaka miongoni mwa magaidi walikuja hapa kama mwenye kumbe sasa hivi huyu amekuvalia barakoa kubwa. Wororo. Yes, sio mwanamke wa kuaminika. Safi, wanaonyeshwa mapicha kwanza kabla kumbe sasa naoje kuingia upande wa pili kule ndani, na haswa waweje kuonyeshwa sasa kile kitambara chenyewe na kiko wapi. Uko cheki hapa ulinzi nikakwambia na umewekwa ukiwa mzuri zaidi. Safi kwa control room already, kumbe sasa pama wachina wao wanadhibitisha na kuja kuhakikisha kwamba kumbe security iko sababa. Asante. Alright. Kanyingi hapa hivi anadai ni kwamba kumbe hakuna noma. Ziliwafikia zile nyakati za mausiku usiku, na unajua shetani naye kumbe gidhana nyakati zenyewe hizi ndizo kumbe sasa uaga anaongoza. Wote waliondoka na milango kapata kufungwa. Mawochi sasa kazi ni kibarua kwao, wa make sure ni kwamba kumbe wamelinda upande wa pili pale basi ile Shroud of Turin, na kawaida kitu ikawekwa resa ikiwa pale basi kumbe ni kama extra security. Makosa. Vipi mami naye kumbe sasa cheki nikakwambia alikuwa gani ya test mudiangana na munonzero. Yeah, anamchora chora devil kumbe naye Shaito hatakagi kuchorwa akiwa kwanza amekanyagwa ghafla. Huyu ni mmoja miongoni mwa wafuasi wake shetani. Ibilisi hatari sana tabukana na jina Liza. Makosa. Cheki. Mami akiwa hapa kumbe ni aje. Chunga na uchunguje uishe maskini pale kaile turora. Cheki venye amechora chora. Yes, mapicha zingine manzee kweli amemchora hata akiwa na mniuru kubwa.
Maka yuo ni aranyonera ini rĩu no rĩakwa we nĩkĩ ai nyaca mũndũ we mũkinyangĩrĩria ũguo gũkũ gũtũ ndinona gũkĩinaina makosa sema kuchungulia haki ya Ngai we ngoma ndũgokĩrĩre gũkũ tafadhali usiamuke manze. Gafura waona Liza naye ndiye huyu upande wa pili kule nyuma yake kairetu. Gafura mwewe naye kumbe sasa na yani apiga kelele upande wa pili kule kwa dirisha. Kumbe yule mwewe nikakwambia naye ni mmoja miongoni mwa wale maadvocate wake Shaito. Ghafla tena akaona kivuli, mwathani kaiko huku kali kujukire. Kwani huku ni wapi nikakamu? Moja kwa moja ni mpaka pale na penye yule mwewe anapigia kelele. Hakupata kumuona huyu mwanamke hata kelele jina Liza. Kumbe vipi? Lololo maskini hapa kumbe nakwambia Raula, leo ni ile siku ucheze we mwenyewe nakwambia utajua haujui. Hapa kunazo kateni aje? Yeah, kene giki. Kimwewe. Na kinapiga kelele nikakwambia kumbe ni mmoja miongoni mwa wale wasororaji wa Shaito. Kumbe ni kubagaisha. Sababu ni kwamba kumbe nyuma yake kike kuna biashara fulani inaendelea. Kwenda kabisa. Siuende. Kumbe akisema enda, Lisa mrefu na ndiye huyo kudandia upande wa pili wapi? Kule kwa ile sanamu yake Michael. Make sure ni kwamba kwa sasa hivi ashabeja kuchukua nini ile suodi na akajipa shughuli. Makosa makosa maskini pale kwake kama mimi. Amemfukuza mwewe na maskini pale kumbe sasa akapata kufuga mlango. Yani kufuga dirisha. Mdogo mdogo na weje kurudi location. Vipi maneno? Hakuelewa ni kwamba ni kunoma ghafla rĩu gũkũ kariki. Unake duati. Kumbe ni moja miongoni mwa wale mawochi. Yes. Kama mimi amechelewa na kiasi ni kwamba kumbe akiwa kama mmoja miongoni mwa wale yani ma visitors, lazima kumbe sasa hivi aweje kupatiana ile baji yake. Yes, kamanda atakagi kumbe sasa hivi kwanza story na nini inaitagwa security rehe. Watu kwa kuhingura milango gũkũ itutire mikora. Saba. Yes. Sasa unaweza kaa mpaka asubuhi bila hii baji, hakuna popote pale penye unaweza enda. Milango kawaida, yani kawaida hauwezi ukapata kuifungua. Kitu bado uelewa ni key card. Haisuru mtalii wetu hapa na jina Laura hii ndinahota gucora muraika no ngoma ndamucora. Haisuru hakueja kuelewa ya kwamba hata suodi yenyewe maskini kwake Michael ilikuwaga pale ishachukuliwa na yule advocate, nikakwambia mfuasi wake yule devil. Angalia la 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 mdogo mdogo namna gani already kumbe kaire twetu pamoja kwa moja na roja kupata kuchomoka, lakini already sasa hivi ngori ni kwamba milango mingi already tayari imefungwa sababu ya security. Aje maneno ehe, ala kwani kunaendaje? Bado hapa yuna wasiwasi. Ehe. Bado wa pili nyuma ya makate ni pale anaona tuzi kipeperuka. Huko kama tahigaga dirisha na niguo mena security ya milango ghafla. Achomoke hapa kule kwa zile makorido chunga na uchunguze. Hayuko suru. Ni wengi area zenyewe hizi ghafla watch. Waya kaikatwa kichwa. Jesu modhaka. Ate what? Kidogo manje kuangalia mrefu sasa hapa kike akaja kuelewa na nema. Ndio kuigua ngĩtwo nĩ ngoma rĩ nĩ gĩkuũ gĩkũnjĩtetaga ngabura. Huyu mwanamke hata hana haja pale na nani na Laura. Hapana, akona haja kumbe sasa hivi na ile nini ama ile suka. Kile kitabara akachukua kichwa chake wochi chenyewe pale basi kumbe ni miongoni mwa baadhi ya security kama mimi, akaingia upande wa pili kule. Hapa nikakwambia mpaka kanisani na kumefunga fungwa. Walala. Vipi tata? Kaguni ponye maskini wa Mungu mtoto wa Maulana ameona msee amekatwa kichwa hapa hakuna cha kuongoza. Makosa. Ate what? Ya, kwanza uko rimwe. Kuangalia hakuna pa kujificha. Na unache kimanzi devil venye na kamdhuru. Huyu mfuasi nikakwambia mrefu muogope. Hatari kubwa moto wa kuote wa bari dadi. Wacha. Vipi maneno? Aha. Shaito naye kumbe ni aje? Cheki na kile kipaga. Yes. Wewe. Kike bahati mzuri alijificha kwa festri. Umuthi kaba nduite mburi itari. Ni kwahitana. Wewe macho. Kawaida pale basi nikoja kutoa nini zile lesa. Kisha na maana sasa avuje kio. Moja kwa moja aweje kuchukua ile suka. Unakwambia ni shetani ibilisi mambo baya. Kagua. Story namna gani maskini hapa kumbe Laura. Ghafla alianza mishoni ya kuvuja kioo. Chenyewe pale basi kweli ni kioo, lakini ghafla kumbe una habari ni aje Father Makori kududa inadi mwathani reke ngoma waka gwika guku we. Makosa makosa, kumbe Makori hapa nabeje kujaribu kumsimamisha huyu mwanamke, lakini tuelewe vizuri jamani, Father tu.
Holy Michael.
Oi, hore Michael. Ndukio tuteithie tondu ngoma nĩ acerire itura. Ngoja sasa hapa si maombi, kunahitajikaga vitendo ghafla. Kitu ilivunjwa neke. Pigwa tabura ukisha na maana huyu mwanamke nikakwambia ni ibilisi. Ate nindira gutambura wi batha uhonoketie igana we no wihonokie gani? Unaweza jiokoa? Eh? Hore Michael, una moto uyu ngwa gutithiaga uguo. Ate? Ye, sisi ni wafuasi wa Lucifer na gutiri kindu twe. Sakwa mahunjia. Kai.
Angĩkorwo nĩ mũhunjia ũrekwo postmortem gĩthemba kĩu niĩ nyina wa itũ ngwĩkwo atĩa? Cheki na mashina rapa manzi yake na mtu wenye wako kubwa wameduda inadi, weka ulinzi. Yes, wekelea uzito. Makosa. Mami hapa kumbe sasa ni aweje kukuja upande wa pili ile burugo, kwani alikuwa na haja nayo mambo baya. Wacha upande wa pili ghafla kidogo ni aje kairetu kwa pembeni na penye amejificha kwa festri hapa yuaomba tu maura na sije akafahamika. Kumbe mrefu ni nani? Ukaja kusikia ni advocate wake Devo, kumaanisha ni kwamba kumbe hapa akaja kushindwa hapana. Kale kanyumba kauburi hena mudu. Wacha kidogo kamuni wathi haraka haraka shikeni burungo pale. Kumbe sasa tuje kupeleka moja kwa moja ni mpaka upande wa pili pale basi kwa ikuli kidogo, na ikabidi wameondoka ondoka. Kairetu akaja kufikiria ni kwamba kweli na ameangukia. Hujaangukia. Yeah. Muniru hapa kumbe kuangalia Marisa alielewa haria he kindu jesi. Sasa kumbe kike anamwangalia mami asiwe na habari majina aliyashastukia pale basi kike na yue inadi uria wa uria biha ukababe Gafra msikamade, tunahitaji wanawake kama hawa. Kachukuliwa moja kwa moja kwa sababu ni kwamba kumbe kanaweza kuwa na kazi ya muhimu. Cheki kakanyakuliwa bio bio. Kayesa mnanipeleka. Oh, katothia ni ukumenya ni mutu wenyu iguku tiuka tutiukaga igiri ithuĩ. Rieta. Ukachekia le madhara la jinga umefanya uishe fatha kabla dedi alidai. Oya kiejo Michael. Ukari uharuruka ndakunengera mwili wakwa. Nimekupatia hii mwili yangu kumbe sasa mazee uishughulikie. Yes, utusimamishie huyu shetani makosa msena akadedi. Noma. Shida. Riet spirit pale kumbe sasa zake Arch Michael, yani Archangel Michael zilikata kauli sasa ni kukamdhuru, yani ni kukamdhuru. Na sasa venye zimeamua ni kukamdhuru, noma ni kwamba kumbe sasa zimeingia kwa mwili wa binadamu. Tuelewe pale kumbe Michael alikuwaga kweli ye mwenyewe ni binadamu, yani ni malaika. Cheki gidana wakati wenyewe hapa nako kumbe ni asaje umadhe nyamazishwe kipu hako quiet moja kwa moja kumbe ni aje wewe nyamaza gasia makosa makosa anakuambia kumbe ni marong namba gafra inagiki Michael Kiruhim anajua vizuri kumbe sasa huyu sio Father Makori already, kumbe sasa ni maspiriti zake pale basi Michael zimemuingia mwili wake Father Makori faster right. Jamaa kweli ni malaika lakini yule mwili ako nao ndio hohe hahe. Cheki huu mwili wa Father uchapite chakagua huu mwili wa Father umechapa vilivyo, ndio anaweza kafikia lile gari, lakini manze pale kujaribu kwenda kama malaika wapi? Ah, tiri undu ahana. Yes, ni kuongerera ng'ori nĩ ũguo nĩ atoga wapi? Oi, makosa kamwili kalileta noma. Imagine haezi akaenda mbali. Oi, Michael hana bahati. Ukweli ni kwamba kumbe already kweli kameumana. Imagine hii ni mocio mwili ni wa mundu utekaga zoezi makosa wololo liwe liwaro uishe maskini already. Kumbe sasa kwake Michael ako na kibarua kigumu cha kuja kulipata lile Shroud of Turin. Kumbe hapa nako chunguja brother manze, kwa sasa hivi pahali na penye mambo huaga anatendeka. Kuna umse hata bulikana pale na jina Dr. Roland. Dr. Roland amekuwa kumbe sasa akioja kuzisakanya zile DNA diangara diangara za watu waliokuwa mashuhuri milele, yani maishani, alafu anatengeneza watoto. Akitengeneza watoto, ye mwenyewe kazi yake ni kuja kuwauza. Sasa kama huyu mtoto mwenye kumbe ako hapa tayari, kumbe sasa ni mnoma sana pale kwa kuja kucheza nini gitaa kagua wewe. Nakwambia kumbe already wale wazazi hawanaga watoto wanakuja inadi, lakini wako na pesa na wanataka watoto wajaja kama huyu kihi. Sasa hapa kumbe already Dr. Roland naye alikuja hapa kuli kuja kujipigia debe. Already kumbe kwa sasa hivi amekuwa pale na DNA zingine noma noma. Karibuni kwangu. Ino niyo maternity yakwa jeshi na nĩ njũĩ inyuĩ mũtigĩaga ciana. Ngwĩciria mũraigua mwanake ũcio ũrĩa arakunya ngita mugaa mũndũ ũgwĩtwo Gatutura mũkahĩtia.
College culture.
Nĩmwanyita ona Samido ndangĩmuona. Sawa, huyu mtoto ni mnoma sana, DNA yake imetoka kwa wanahistoria wa kucheza muziki kidogo. Akadai ni kwamba kumbe already hata kweli kwa mpaka wale malaika kina Michael na wengineo ametoa DNA zao, na hivi karibuni kuna mtoto mwenye already kweli alikuwaga soko na huyo mtoto already kumbe hata akiwa mdogo ye mwenyewe kumbe tu ni mjaja. Imagine wazazi kudanganywa. Na sasa eti zile DNA sana sana huwaga pale basi mzae ana make sure ni kwamba kumbe ashabaja kuzitengeneza na yule mtoi manze kumbe sasa atakuwa ni mashuhuri chopi maishani.
You can honestly be proud.
Ngwĩciria nĩ mũkuona.
The past will become our future.
The past will become our future.
Resurrect Most influential people from
Ehe. Wale watu waliokuwa mashuhuri waliokufa DNA zao mimi mwenyewe ndio huwaga nazitumia. Yes, na watu wa kawaida. Bata no mũrĩhe mbia nĩguo na niĩ ngorwo ndĩ thoko.
And
Ngwĩciria nĩ mũigua mwanake ũcio nĩ mũini yani mũini wĩ gatũ, mũini njorua. Sawa. Tiga kwĩganithia rĩngĩ we nawe kĩhĩ. Imagine kwamba kumbe hiki kimenunuliwa tayari. Yes, ngwĩciria nĩ mwamuone.
Ũcio nĩ witũ twamũgũrire milioni 50.
Sawa. Imagine. Sasa hawa ndio wazazi na ni wa kununua huyu kisaika. Sasa kila mmoja hapa, hawa wazazi wote hakunaga mwenye ako na mtoto. Sasa kumbe already kweli Laurent mwenyewe hii biashara imebaba. Ikaja kusemekana ni kwamba kumbe kuna DNA ya mmoja miongoni mwa wale malaika waliokuwa wa Diangara. Kwa hivyo bidi ya yule mtoto mwenyewe atatoka pesa. Yeye iliyo kuna kama tume na milioni twage, yani tuharenda tuule mwana.
Michelangelo Buonarroti.
Yes, Michelangelo Buonarroti. Nikio giki ki na imagine kimeletwa pale ni kia siku tatu. Yani nimugure mwana wa thikũ ithatũ mũthiĩ mũkerere ũkaithe na mũhore.
Shall we start the bidding tonight at 10 million euro?
Wasikia namna gani? 10 million euro. Wameanza kuinua mikono. Wa angalia kweli. Oi wazazi. Na kawaida huyu kehe kawaida pale ni wakorogosho. Ni kubaya. Huyu mzee anakuambia kumbe anajua kuchapa biashara. Lakini kweli ni kwamba akiwa kama mwanasayansi, ye mwenyewe bado alikuwa ni mmoja miongoni mwa wale maadvocate wake Shaito. Alimuona mrefu Mama Lisa. Na ikawa ni kwamba kumbe kwa sasa hivi chenye kumbe tu Michael, yani huyu mzee na jina Dr. Laurent alikokuwa yuhitaji ni kile tu kitambara cha Yesu. Aweje yani kutafutana na ile DNA. Kisha na maana sasa wakitoka, yani wakianzia hapo already kumbe this time watamfufua Shaito. Na kuambia kumbe hawa wanasayansi yani ni wanoma. Haisulu saidi the other manze, kumbe una habari vipi iliyoja kusemekana kimeumana na moja kwa moja Bishop pale Bustamante miongoni kawaida pale ni wale wengine waliletwa area. Huyu sasa kawaida nikakwambia ni yule mama mrefu. Tayari kumbe this time already kuingia upande wa pili kule kwa laboratory. Pahali na penye kumbe already Laurent ye mwenyewe alikuwa ameweka kila kitu standby. Anataka tu kuja kuona kumbe ile Shroud of Turin. Kisha na maana aweje kujua ule ukarabati atakapoja kuufanya. Goli ni kwamba pamoja na Raula kairetu wetu alikuwa gari moja miongoni mwa wenye wakatekwa nyara. Kagua kajamaa pale na kuambia kumbe hapa ni stories za speedy speedy. Yes, chenyewe kitapara ndicho hiki. Kauzi alidai basi.
Everything I have worked for.
Maishani mwangu kawaida, kumbe sasa ile kazi nilikuwaga nimetegea ndio hii. Ngoma ni turamukiria. Lucifer lazima amuke. Kumbe sasa hii DNA Mama Lisa akaweja kumuonyesha ya kwamba already kumbe ukiweja kupata hii DNA tutafute mtu mwenye ako karibu na hii DNA. Kisha na maana sasa hapo pengine tuje kumwachia huyu daktari. Na ndio sababu hawa wanawake wakatekwa nyara. Maskini akina Laura. Makosa. Kumbe Laura naye alikuja kuwa mwisho hapa na kelele. Maskini pale basi yake Naomi. Naomi anapiga kelele. Tokira kui. Imagine. Sasa huyo naye ni Raila. Mwenye anamuonyesha acha ufara. Yes, kuna mwingine hapa na jina Brenda. Anajaribu kuja kumuonyesha Naomi, wewe ndio utafanya tukufe. Magainiere udori yake. Imagine. Urara. Ni waine wale mademu wenye kwa sasa hivi wametekwa nyara area zenyewe hizi. Na ukweli wa mambo ni kwamba hawa ndio wataweja kufanyiwa testing. Kawaida kumbe sasa na ile DNA yenye inakoroga korogwa upande wa pili pale na yule Dr. Roren. Ni kubaya.
Cathedral? You're a nun?
Yes, wa ulishikwa ni, yani ulishikiwa wapi Cathedral? Ona tikabana niĩ ndĩranyitĩirwo kwa makari. Wena nĩ gũkira ũgũkira.
Kaye, mimi mwenyewe manze ni demu wa ocha. Mimi ni kienyeji.
Ndũgekira kubavu. Kienyeji kitu gani? Kupiga kelele ndio utafanya tukufe. Oi maskini hapa kumbe Naomi kana yani kanameigiza jeve vilivyo. Ni wale mademu maskini kumbe sasa hivi wakulialia ujiga ujiga. Walianza pale basi kutajana kwa majina. Wewe takwata Naomi Tadora. Na tigio limo. Wewe kumbe sasa hiyo kelele yako mdomo ndio utafanya tudedi. Na huko niko twarehwo. Hapa ni wapi pali na penye tukaletwa? Maskini. Ho ho ya ya.
It's Brenda.
Jina ni Brenda. Wewe
Alina.
ni naitwa Raila. Okay. Right, we have to stay calm. Kana kwamba kumbe sasa tutakuja kutoka hapa. Tuhorere. Mimi sijuagi kutulia ni kusema nini ghafla. Kumbe this time maskini pale basi ni aje masayansi walikuja. Ni waweje kuchukua damu ya kila mmoja wao. Makosa. Neke. Tabo hii gurethefu. Wewe, haukiwacheki na mabarakoa elewa ni kwamba kumbe ni kunonzeru. Ewe kuja hapa tena panganga. Maskini. Oi tudemu namna gani hatuna bahati. Yes, ni kudugwa kule kidoleni. Yes, ile DNA iende ikafanywe testing upande wa pili. Mwenye atakuwa karibu ama mwenye kweli atakaribia, huyo nakwambia ndiye atabeba mimba ya shetani. Utajua huku ni kubaya. Safi. Usiku ni mrefu leo. Bana.
Kweli kweli ni kunonzero ndugu mpenzi mtazamaji. Alikuja hapa pale kumbe sasa hivi bado mwenzetu wanamtambua na jina Father Makori, lakini mimi na wewe tunajua vizuri huyu ni Michael. Makosa. Moja kwa moja kumbe pale nikuja kuchukua moja kati ya zile keycard. Sasa kumbe una habari ni aje akina Bishop yani Bustamante wanaangalia venye Michael, yani venye kumbe sasa Makori alifanyiwa. Hii huku ni kutoka mone. Huyu mama ni Makori wekuwa huu. Kumbe na yule Makori wanaongelelea ndiye huyu. Ati hii ucio mutumia ndakwira murefu jamaa anatafuta maji. Jua ni kwamba huu mwili kawaida kumbe wake Michael haumtoshei pale basi Makori. Hey, Ngai mwathani. Ate ho. Eke murera angekua ngui ici. Imagine pale kumbe sasa una habari ni aje ni mabishop lakini wamestuka. Ucio mundu ni oragirwo uru. Ate ina giki. Ni wewe. Ni nini baya?
It's a miracle.
Ni niĩ no ti niĩ. Ni ma niwe no tiwe. Kuna uwezekano je manzi uweje kuwa uhai. Ghafla kumbe una habari vipi? Mzee aliweja kuonyesha ni kwamba kumbe nani aliweja kuwaruhusu wa mashetani waingie hapa? No ugira makoma moke guku. Ngai. Na ile tiwe uma guku. Oh, makosa bado kichwa kinamuuma hapa Michael vibaya. Makosa ulinde kumbe best ni kuja kuchukua footage ya kila kitu pale kuwahusu wa majangili. Na kumbe anamtafuta pale basi mzee fulani aliyekuwa tu ni mmoja. Jamana jina Cardinal Vincini. Huyo tu ndiye alikuwa anajua ile prophecy ya ushetani na wakamfukuza pale. Cheki. Kila footage pale aliichukua. Ate Cardinal Vincini.
Obvious dementia.
Huyo msema mzee alionekana ni chizi, anaishiki upande wa pili pale kwa tempo milimani. Ucio muonire tari muguruku ri. Ucio niwe uĩ maundu mothe. Kisha akaja kuchukua ile hard disk. Ngai, uyu ni gutuia aratuia. Kai father ahitanite. We father.
Superior, I insist that you...
Where's Vincini?
Yes, Vancini na yuko wapi? Ni moyo ti Makori, sasa ndio tumejua. Alright, basi kumbe ikaja kusemekana ni kwamba kama Vancini unamtaka ako upande wa pili pale kwa temple, lenye liko upande wa pili pale kule milimani. Yes, na hilo temple linaishigi tu mtu mmoja, yeye peke yake. Alright, ni hega. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nyinyi mkiwa ni kama mabatha, no mũhaka mũke kĩndũ gĩgwĩtwo maheni. Mũtikauge Makori ya itũra. Na huyu demu unamjua? Si ndio? Huyu anajulikana jina Laura na ni rafiki yako.
Friend of yours.
Yes, it is a friend of yours. Hapana, alikuwa rafiki wa Makori lakini kumbe huyu ni Michael. Mwili ndio wa Makori, mumjue hivyo.
Me. This is very important.
This is very important, hebu nisikizeni.
Yeah.
Yes, yeyote asije akajua hii story. Neguo, uguo, ona mwe mabatha. No mũhaka mũhenanie. Lazima mdanganye.
Now, there's something else I need a car.
Ehe, I need a car. We ndũngĩaga, Bishop, ndũngĩaga ngari.
Wait!
Alafu tutaambia watu aje.
They would want the missing footage.
Ehe.
Tell them a priest stole it after a demonic woman killed him and he came back to...
Exactly, musema ni kwamba kumbe.
Or make some...
Yes, father aliiba pale ile footage alafu kumbe akakufa, alafu akafufuka. Yes, na ndikwenda ũrimũ na mũtikahane ta mũkwĩra mũndũ ũngĩ. Kĩgoti gĩkĩ na gĩti gĩaku mpadĩrĩ nĩguo kuua. Beba. Haisuru. Makosa. Michael na akaondoka. Ucio ni Michael kana no? Kumbe kidogo alikuwa anafikiria ati Bishop anaendaga na gari za goro. Wapi? Huyu ndakwĩra. Ahothagĩrwo agĩcirĩaga. Cheki, aliweza kuingia hapa kwa moti hii Prado. Wapi? Ngai yema. Kumbe kenya kana Kamoresi Maina Jehova ahunjia.
Priests.
Priest. Yani mwarĩire mĩhothi biũ. Kabothiage na kadudu. Kweli. Sawa sawa. Bora kawaida gari igurume. Riet. Jamaa anaangalia mwili kawaida, kumbe sasa ni wake Father Makori. Lakini kumbe Father Makori tu ndiye alijitolea kuja kumpatia huu mwili. Alright basi. Yes, gafura. Kengothe ĩ thutha ona niĩ rĩ. Mwene nĩ egũka kũria nĩkĩ ĩrathiĩ na mbere, imagine. Kisha na maana moja kwa moja ruti ni mpaka upande wa pili kule milimani. Lakini unacheki hapa hivi manze, bado kuna yule msororaji mwewe anazidi kumpiga usoro mwenzetu. Ndiye aweje kufikisha ripoti upande wa pili pale kwa mashaito. Venye yani venye kumbe Michael, yani Michael anakofanya. Bado kichwa hapa kinauma. Makosa. Vipi kwake padri? Noma noma. Right. Madawa hapa kumbe sasa ni kuzikunywa kama githeri. Uguo na hujia ni makoragwo marĩ arwaru. Haisulu. Badilisha tu pale kumbe channel yenyewe. Padri nakwambia kumbe ameselect pale favorite ni channel zingine kweli za gospel. At least. Koja kumtuliza tuliza Murio kumbe sasa hivi akioja kuelekea safari. Na anajua vizuri yeye mwenyewe kama Angel Michael. Aelewa vizuri kumbe sasa hapa kibarua ndugu na kuambia ni kizito. Chuguja yule msororaji manze best akipiga kona na piganisha kona na yeye. Alright. Aha. Sasa hapa nako ni kwa wale mashaito, tuelewe vizuri ni kwamba kumbe sasa yani area zenyewe hizi Kwa hili, yani kwa hili kaso ndiko pahali na penye kumbe sasa yule shetani ama Lucifer alikuja kufugiliwa karne kadhaa zilizokuja kupita. Na ukacheki wakatengeneza nyumba juu yake, sababu ni kwamba kumbe already kuna kuwaga na wafuasi ama hawa wafuasi huwaga wanawatupa watoto kule ndani, sababu wanajuaga siku na wakati mmoja Lucifer atakuja kuamka, na akikuja kuamka atarudi duniani na atavuruga kila pahali. Walande Michael alifika inadi. Mambo namna gani hapa? Kumbe hili kaso naro lilikuwaga pale ni temple lenye lilitengenezwa. Cheki, kuna yani pale kuna kamchogo kana kuambia nyamaza hapa hada juu. Aha. Lakini kumbe hili temple venye lilikuja kutengenezwa lilikuwaga kumbe already pale kweli ni kama nyumba la watchman kuja kuangalia lile temple ama lile castle la mashetani. Cheki. Kuingia hapa jua ni kwamba kumbe mwenye anaishigi hapa ni mzee atapatikana naye pale basi na jina Cardinal Vincini. Lakini kumbe Cardinal Vincini, yes, ye mwenyewe uko sikia ni Cardinal, lakini ako na uwezo wa kukufiatua risasi ukikuja hapa na ujinga. Si mchezo. Ye mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wale watchmen aliyeweza kupata kujitolea. Sasa hapa mwili nikakwambia ni wake Father Makori. Amekuja kufanya nini hapa? Akiwa na kabuti refu manzena na nganyanga kubwa kubwa na asubuhi. We mzai, nikiwagira guku na ithe mutiaugire ndi mugurukira mukinyingata kanitha.
I come in peace.
I come in peace, padre. Safi. Hai. We sio father. Ni wewe nani? Kumbe una habari ya kaka mzai kako na uwezo wa kuja kuona habari.
Come to make your confession.
Yes, umekuja kufikiria ati ni kwamba kumbe sasa hapa kweli mimi nitakuja ku make confession. Hapana, niĩ gũtirĩ ihĩtia hĩtagia. Njũragaga mũndũ ngacoka ngonga, yani ngathiĩ umbũri baadaye njĩkĩte gĩko.
Of the children of God.
Aha. Yuamuongeresha kama binadamu wa kawaida lakini kumbe ni aje. Ugeciria ici time ikĩrithagia ati ici kora huaga mnajivalisha hapa. Eti nyinyi ndio huaga mnaitwa father. Niĩ ndirĩ ndekĩra takataka teno na rondoire. Niki mundu ndore na maitho ma yani ma ũgĩ. Kidogo aliona haya.
You're no priest.
You are no priest. We ndũrĩ father. Si ndio? Ala Michael. Ni wewe?
The Hound of Heaven.
Right, I'm the hound of heaven. Ndiye kĩgui kĩa mwathani ati. Neguo ĩ. Njoo hapa. Kumbe prophecy already kweli itatimika. Hata kama mzee alishangaa sana kuja kuelewa hii, uguo no ngakorwo ndi muoyo ĩ. Safi. Na ukweli ni kwamba prophecy ilikuwa imesema siku na wakati mmoja shaitani ataweza kupata pale nafasi ya kuja kuchomoka upande wa pili kule ya hero. Na venye kumbe sasa kuna wafuasi wengi atakuja kuvuruga huku duniani sasa vinonzuru. Lakini venye atakapoja kukama pa duniani, hapo ndiko pale na penye kumbe kulikuwa na shida. Okamundu ni ndurite mabuku-inĩ kidogo, angalia hapa kwa telescope. Kiasi ni kwamba kumbe sasa hivi sisi ndiye ma watchman. Lile kaso lililo pale ndiko pahali na penye we ulikoweja kuchimba shimo na ukamweka chini yule shetani. Sasa kumbe kule chini ndiko pahali na penye kumbe sasa ndiko makao mwake ama jera lake shaito. Aha, ndũraririkana ũguo kwarĩ tene. Imagine sasa hapa jua ni kwamba Michael yeye mwenyewe kumbe sasa maneno aliyokuja kuyafanya yalikuwa kani ya kitambo. Asante. Kisha na maana hapa kulingana pale na scripture venye zasema, elewa ni kwamba kumbe sasa hapa kweli father amekuwa kweli akifuatilia haya maneno. Akaelewa ni kwamba kumbe already kweli kutafika siku na wakati shetani haweje kuwa na nguvu zake. Na ukweli ni kwamba kumbe akija kupata kuwa na nguvu zake, kuna wafuasi wawili hatari sana. Mmoja pale atakutana na jina Mama Lisa. Chunguza.
Two ancient beasts.
Right, two agent beast.
The world
Wa kwanza kumbe sasa pale ni mwanamke.
is released. The woman
The woman.
whom you've met.
Yes, huyo mumepatana. Lakini wa pili hapa ni Getuathi.
The ground.
Huyu sasa ndiye ibilisi.
The only beast that Satan allowed to come.
Yes, right hand man wake sasa Lucifer. Huyu sasa hata ndio unafaa kumuogopa kuliko Lisa.
Over the fight.
Hata uguo wike, wewe niwe wamuigire kuu. Wewe ndio ulioja kumweka upande wa pili kule ya hero. Kwa hivyo lazima kumbe sasa uweje kurudi pale na uhakikishe kwamba kumbe lile jera umeliweka reinforcement. Ni atia mundu. Alright. Kumbe hapa nikakwambia Cardinal Vincini amefanya mambo yake. Utafiti ameufanya kumbe dhidi na upelelezi. Akajua vizuri already kumbe hapa kunayo map. Na yenye kumbe sasa itakapoja kumsaidia mwenzetu cheki. Kwanza kuna maneno yenye haswa pale ataka kumuelezea Morio ya kwamba kumbe sasa hivi already kweli shetani akiweje kupata nafasi ya kuchomoka pale itakuwa ni noma. Sababu kwa kila sana wakati hawa mafuasi wake wamekuwa kweli wakiweje kuwatupa watoto kule ndani. Ni kwamba siku na wakati mmoja shetani akiweja kushabeja kujifungua ataweja kuwakula wale watoto wakiwa wote kijumla. Imagine. Na leo we haha wambe ucoke kũu mwarĩ Umake sure ni kwamba yule devil ushaweja kuhakikisha ni kwamba pale basi umeweka reinforcement. Wanataka kumfufua. Na wakitaka kumfufua wanasayansi wenyewe ndio wamefanya ile story. Unasikia ni kwamba kumbe already DNA inaweza kumbe sasa hivi, yes, ikamzaa mtu sawa na mwenye kumbe aliyeweja kufa kitambo. Na exactly hivyo ndo kumbe sasa hivi wataka pale kumrudisha Lucifer hapa duniani.
God didn't send me.
Tinga iyo ndumite ni niĩ ndiwĩtũmĩte. Kwa hivyo right, nataka kumbe sasa already kweli ndio kunipatia mapu ya venye, yani ya pahali na penye nitakapoja kuingililia. Hayo mengine niachie. Cheki. Today mnatua pahali na penye tulifungiwa, kila mmoja panaweje kunda njaro yake ya venye kumbe this time wale wajiga wakirudi watakapoja kuwafanyia. Yani ila kanyambe noreka kivindo. Cheki mwingine hapa kumbe sasa ni aje. Wewe na siri ya Laila. Hapa na mimi na kwanga tu ni kile kidem. Yes, liwe liwaro. Kwa lolote lile mimi nitafanya maneno makosa.
It's always sex.
Woi maskini. Na mbona watu weke hapa? Ngai niĩ Naomi wa wene ri. Wetinda ukinyihika. Utajua maskini mambo ni mabaya, lakini kumbe una habari hapa ni aje. Mami aliweja kudaini kwamba kumbe nyinyi wote msijali, itabidi already kumbe hata sisi wenyewe tumejitetea. Woi maskini hapa kweli ni akina Burenda. Wakikamdhuru itabidi hata sisi wenyewe tumejitetea. Mlango utakuwa wazi, tukishafunguliwa mara hiyo hiyo manzi tunajikata. Ona Ngai ateithagia witeithĩtie. Makosa. Laila kabla kuja hapa kweli side za Italia alikuwaga kumbe na shida moja. Sababu ni kwamba bwanake alikuwaga ameiaga dunia pamoja na mwanawe. Kwa hivyo mami ndio kujisahaulisha yale mambo, ndiko alikoja kuja hapa kitu ikiwa kama vacation, sana sana kazi yake ya uchoraji. Lakini ukacheki already pale na penye akajipata kwa goli. Fadhera alikata kauli ngoja kuchukua kama Morris Maina. Moja kwa moja sasa ndio kuelekea mpaka upande wa pili pale kwa majangili. Na isitoshe wakiwa hapa kumbe sasa na Cardinal mwenyewe. Lolo. Cardinal ni binadamu. Yeye mwenyewe alioja kumuonyesha ni aje, wewe uretwa muraikari. Reke nguonererie gacira. Wathiĩ guo tũrĩ. Niĩ na niĩ ngũmenya ũrĩa hegũka cheki. Kajia ndio haka. Cardinal nikakwambia amefanya upelelezi wake vilivyo. Cheki. Riata. Hapa nako Dr. Roland yuwafanya maajabu zake mdogo mdogo chizi mtaani kagua. Ehe. Ameogoja sasa wale wanawake DNA ameshaweja kuifanya testing na anataka kuja kujua DNA yenye kumbe sasa iko karibu pale basi. Yes. Na ya Yesu. Yule demu atakapoja kuwa amekaribia hana bahati. Kumbe upande wa Hero nako cheki. Maskini Lucifer alishangaa. Haya uria kweritwo ni gukagia kirurume muthenya umwe na ithingithia. Kisha na maana sasa iliyokuwa pale pigu yenyewe ama sword yake Michael, cheki makosa. Shaito kumbe sasa alijifungua. Lakini tuelewe vizuri ni kwamba hana uwezo isipokuwa ni maspiriti zake sasa ziko na uwezo wa kuchomoka hapa. Ye mwenyewe hana uwezo wa kutoka upande wa pili.
The girl from the cathedral.
The girl from the cathedral. Kumbe ikaweja kusemekana huyo dem mwenyewe kwa sasa hivi ndio kabisa pale DNA yake imeshikamana na wale wengine. Kumbe sasa una habari hapa, Mama Liza hataki naye pale kukosea, akadai ni kwamba wawili wafanyiwe testing, yeye Kairetu akiwa mmoja wao. Makosa. Cheki Brenda maskini hapa kwa sasa hivi na Raura Raura ziwe na habari yeye mwenyewe kweli ndiye target sana sana pale basi hawa majangili. Makosa. Wale wengine chunguja ni aje Laila lidai hapa hivi pale amekaokota, lakini anajua vizuri liwe liwaro. Hawa yani hawa kumbe sasa masayansi wakikamdhuru. Itabidi hata yeye mwenyewe kumbe sasa amejitetea. Makosa. Tokirai. Kwanza wewe ndio uko na haja. Walianza maskini pale basi kunyanyuliwa mmoja mmoja waweje kutolewa zile pigo mikononi mwao. Walakini kumbe ni aje masayansi wasiwe na habari already madem nao walikuwa na plani za kugomishi. Ehe. Ninako ohora kau kangi nako kumbe Raila naye ni kile kidem. No mundu wakwa. Nikunyita ngingo ngamba ngarega nayo. Wale wengine na wao hapa kila mtu ni kujitetea. Makosa kuma ni turauma guthie ni turathie. Lakini kumbe reinforcement iko inadi area maskini pale basi kumbe ni aje to them. Ai. No agĩtuĩka ile marume atĩa niĩ no njugire ya gĩcagi ndĩkũgaga mũtani akehorere. Imagine Naomi mwenyewe ndiye alizalia. Makosa cheki. Tumewekwa upande wa pili pale kumbe kule vitandani. Ngai twathiĩ gwĩkwo postmortem tigai gũikia thari. Mwagĩikia hamba tote haha ta ng'ũrũ. Hamuna bahati.
Waliletwa upande wa pili pale basi kumbe kwa laboratory. Na ikawaja kusemekana jua ni kwamba Mama Lisa hataki kurisk. Anataka ku make sure ni kwamba tuwili tumefanywa pale basi nini ile DNA test ki, yani haraka haraka. Nikaiburaje siria. Areria mwili mama. Cheki. Makosa wanakuambia kweli. Kaiye ni nini mnanifanya? Si ndio madaktari. Ye tunakuduga sindano wabe utige guikia mahati. Nitucoke tukurute nguo. Imagine. Sasa kumbe kuvuliwa maguo, kike mwenyewe ni aweje kuwekwa nini? Mayai yenye kumbe already kumbe iko tayari pale. Alafu makosa makosa wateremshe upande wa pili kule kwa Shaito. Shaito atajua pale basi venye atakapoja kuwashughulikia. Angalia. Mama Lisa mwenyewe ndiye anafanya hii story yote. Hawa wawili ndio wanaonekana at least pale wamepita mtihani. Nio mahana aciari. Acio ngiona nimeanangite muno makiria Raila ni munyui wa kang'a wĩ gatũ. Imagine. Cheki. Ni nini mnanifanyia?
I'm the angel of the Lord.
Wewe ni nani? I'm the angel of the Lord. Na ni nini mnanifanyia?
We're implanting a fertilized egg.
Yes, we are implanting a fertilized egg. Alafu kumbe sasa shetani atakuja kukushughulikia moja kwa moja ubebe mimba. Hiyo utabeba kwa miezi 9 hapana. Shetani akuraga na thikũ 3. Uguo rĩ, thutha wa thikũ 3 bas mambo ya kaiye manze acheni kunifanya hivyo. Asha, we kwanza hata unaonekana ni candidate mzuri sababu ulikuwaga mama juzi. Imagine. Kwa hivyo yes, kubeba mimba ingine haitakuwa goli. Ogopa. Mama Lisa huyu nakwambia pale ni hatari. Oi makosa. Kairetu wetu hapa amini usiamini kwa sababu amedungwa masindano hana otherwise. Haki ya Mungu. Lucifer atazaliwa na sasa atazaliwa upya. Unasikia? Akizaliwa upya sasa sawa. Mambo yatakuwa sawa. Kwetu sisi. Ghafla cheki devo. Yes, ati msororaji. Kumbe already huyu msororaji Cardinal ameona manzi amekuwa akiwafuata fuata. Mwanya ndio huu kawaida pale karibu na penye Michael atakapoja kuingililia. Ehe. Michael. Thikũ ici tũthumagira icinga na nĩtũtũmagira kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtũma. Testing more fire. Yani mũcororaji ũcio egũtũhũraga ucũrũ kuma o tumire kĩmamo. Nini. Ũguo nĩ kuonania mũcinga ũcio nĩ ũraruta wĩra. Sawa. Imagine unakwambia pale ni chizi.
Round well,
Kisha na maana akaja kuonyeshwa ni kwamba kumbe huu ndio mwanya pale na penye utakapoja kuingililia utakutokelezea exactly mpaka pale na penye unahitajika.
this won't kill.
Yes, ngoma ndahũragwo na mĩcinga.
Will slow him down.
Yes, it won't kill him but it will slow him down. Yes, e mũndũ wakwa ngũrie.
God be with you.
Did God send you? Wewe goja.
Is God with you?
Is God with you? Jamaa akasema hapana.
The responsibility.
It is my responsibility.
I'll ask for permission later.
I will ask for permission later. Niĩ nyambaga kũruta wĩra ngacoka ngahoya mũhera baadaye. Rĩu ni chizi. Wazi. Ha, mwathani tũtongorie haha rĩu rĩ. Wakĩigua atĩ ũyũ nĩ wa mũraika wa gũtũguna. Ogopa. Yes. Vipi Vincent? Aweje kurudi upande wa pili kwa base. Sana sana aweje kuongoja pale huyu malaika atafanya maajabu gani? Michael moja kwa moja akiwa na mwili wa binadamu, na tunaelewa vizuri huu mwili pale basi kweli sio wenye at least Michael alikuwa na haja nao. Kagua upande wa pili wafuasi na kuambia ni kibao hapa. Hey, si wacha Mungu, wacha mashaito wote leo nakwambia kumbe ni aje hapa na kueleza ni maombi ya kishetani. Wawili miongoni mwa wale mademu walioweja kumbe kufanyiwa ukarabati ni waweje kuletwa hapa, Makosa, Bureda na Raula. Cheki. Kaiye, tunapelekwa wapi? Njooni hapa. Chunguza. Mama Lisa ndiye anaongoza hii ibada ya ushetani. Kisha waweje kuwekwa pale na unacheki wamevalishwa mpaka maguo ya harusi kwake shetani. Mwathani. Yani vyo vyote akerwa nginya ciakwa. Horera yoro uguo. Yaani kuna yule right hand man wake Shaito, huyo sasa ndiye anakuaga pale karibu sasa sana na Lucifer. Nini? Hizo ni kelele, wacha maraita pale kuwashwa. Yes, wafuasi waweje kuona wenyewe. Kama kazi imefanywa vizuri. Kumulikwa, ene mahago mani gukena. Yani ena miji miji ile. Imagine. Sasa moja kwa moja kweli madema hata hawashikanishi chenye kinaendelea. Wazi kwa mlango upande wa pili hapa nako huyo ananga mbio. Gĩtua thiokaga ithaa rĩrĩa arabatarania no ti rĩrĩa arerwo. Yemana Selassie alifika inadi. Makosa. Wacha sasa manze, kumbe wenze tupata kumuona kagua vunja na kuambia pale ni size 59 ya gĩthĩnji kiatu. Maskini. Madem hapa nakwambia kumbe hamna bahati maskini wa Mungu, watoto wa Maulana tizama. Mwaigua ni mwene mwendia njũa. Inyuĩ mũgũthira mĩĩrĩ mũmake. Makosa.
Hohoi. Sema kuingiza njeve roho za dunda pale kama engine za Skygo. Niaje kufanyiwa testing kwanza. Yes, ni kurutwo mehia. Kagua. Kuoshwa dhambi lazima pale basi upigwe cheche fulani za ushaito. Okay. Ngoja ngoja. Ni uraigua. No mwaka wape kwa testing. Ayo. Rusi vadendaga mehia ona waigua ukai. Kamuni. Nyinyi sasa ndio mtafanya yani mtafanywa kafara. Right, na wanajua vizuri kumbe kwa sasa hivi mmoja wao ndiye atatoka pahali penyewe pale akiwa uhai. Ona ndio.
May the Holy Mother be found.
May the Holy Mother be found, imagine. Anakuambia wanataka kujitengenezea mili wao. Hao ni wabaya. Makosa. Alafu ni watege waogoje matokeo. Wasiwe na habari upande wa pili kule kwa basement nako tizama. Mori hapa kumbe sasa hivi yako mpaka pale na magnesium sana sana anazidi, yani mafuria anazidi kuzitupa tupa sababu eneo lenyewe hili lote limejaa giza totoro. Kagua. Akinjo Michael. Sasa pali penye walitupwa cheki ni kwa ka clean. Haka ka clean waga kanaenda bio. Cheki. Alafu hapa kumbe sasa ukaja kusikia gate wa ndiye amestunya hivi, ye mwenyewe ndiye gatekeeper. Lazima afungue gate lenyewe. Makosa. Wenzetu kuangalia pale penye pale kunafunguliwa, kitu kunatoka moto. Imagine kama kwa chimney. Horera hiyo rogo riu nyambe ndimuharurukie. Guku mundu athiaga na thibindi ya ngui twendi. Cheki. Walande.
Kaya tunapelekwa.
Tulizeni sasa. Getua thia kiamua manze pale ni kuwapeleka ride. Hii ride manze inakuanga ni ingine deadly na diangara. Haruruka hiyo kaora, oh kaora. No ya andu egukinya mukinyange na ihenya. Cheki. Nduru wewe. Lakini vipi getua thia aliona hapana hali ule akinyaga ugekira biri handu ha gutinda. Na gutinda marurukitie pole pole mukinye kwĩ ngoma na ihenya. Yeni. Chekisha ito. Tuelewa vizuri ni kwamba kumbe sasa hapa kawezi kakatoka area. Lazima sasa kaweje kutoka tukakiwa maspirit pekee. Kagua. Kalijifanya moshi kama kawa. Sikameenda through manze kwenda kuangalia kile yani ni nini kameletewa wazi. Kamejitoa pale zile pigu. Kisha tuelewe vizuri ile sword yake Mr. Michael already pale iko inadi. Cheki. Brother na kuambia ungaliweje kufikiria ni moshi itakuwa dogo muki. Wawa. Madam, twende sasa. Waya! Ni kilomita nyingi. Ndio unacheki getuathi pale anataka kuspidisha. Ya ini. Hao ni mwathie kilomita 400. Hizo kilomita 400 ziko sawa. Lakini nake ngoma oke maici yake 400 muhingicanira gatagati. Wa! Imagine.
Kaye, huku ni wapi kwenye tuko?
Eni no iguaga iherero. Unasikiaga hero. Sasa huku ndiko kule ndani ndani. No tutikinyite gia biũ. Kumbe sasa wasiwe na habari already. Kuna wengine venye kweli, yani kuna wengine wafuasi wake Shaito. Ayu akuangi peke yake. Cheki. Manze kuna giza. Ne makwenda kachuma na mchunge sana. Hapa nikakwambia already ni initiation. Cheki. Wa! Tumashino tuko pale side za outside ni kwenye kumsaidia Devo. Ameje kuharakisha hii janta haraka haraka. Ukaya ithuĩ nĩ tũrarĩhwo cia maitho ni nayo twamunyita gĩthemba kĩu. Washikashikwe sasa na kila mmoja jua ni kwamba already amefanyiwa ukarabati wa kuwekwa mayai na mayai yenyewe already ni fertilized, kumaanisha ni kwamba Devo sasa hapa anataka kuingia kwa kila mmoja miongoni mwa hawa mademu. Penye atajisikia kofiti bas hapo sasa ndio atazaliwa. Oi maskini kenye kalianziwa hapa ni Burenda. Oka amniulu. Kaa vizuri. Na Devo anakuaga mjiga. Sasa pale basi kumbe ni ameja kuingililia kwa mni, yani kwa mdomo. Kamniulu vizuri mami. Ni kuenda kuenda kabisa. Wow, ile utumia. Na ndugataike. Yewe. Hatio. Wewe neke. Ndukaume, ndukaume. Ndukenda kuruta ngoma hii ni atia ni aruta mutongo yacoka. Wa. Oi maskini Brenda. Haya ya kanajaribu kutapika. Devo manze kumbe sasa anamfanyia ukarabati kule ndani. Ndani wewe ikulio nenda. Ah, kalikurwa matumbo yote. Sababu ni kwamba kumbe DNA hazikuingianwa.
Woi, niwe next.
Makosa. Raura hapa kiki aliingiza jeve. Bana, kwani kunaendaje? Brenda maiti. Imagine. Usio dana jaka. Wana ajani bamba. Cheki. Sasa una habari vipi manze kwa sasa hivi? Raura nako nikakuja kushika shikwa. Akua niora. Kwera kabisa. Sasa aende ya Hero Express. Sio nĩ tũgũthiĩ kũmũshughulikira baadaye. Reke twambe na ithuĩ tuone kana haya na mairio mangĩ safi. Next victim for the same same treatment ni wewe Kenyina ukawawe. Yeah.
Wamami. Wasiata.
Twende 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 twende. Makosa. Nyamazia. Kumbe Sasa huyu ukaja kusikia ni kwamba walikuwaga 100% manzi anaweza beba mimba. Ah, cheki mashaito. Kweje kwanza kusikia venye alikohoa na ile sauti alitoa. Hiyo ni ya mdosi tuigate ijesi. Wathuka rimwe. Imagine. Cheki. Ama mimi kumbe sasa devo akaonerea ni aje. Guku no njikare. Na nĩwaigua rĩu kwanja ile mimba yenyewe si ya miezi 6, yani ya miezi 9, hapana. Humadhe anafatua mbebe wiki moja. Hiyo story ingine devo akitokelezea atajishughulikia. Makosa. Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hapa wako na candidate. Na hivyo hivyo wafuasi kumbe pale wakioja kuongozwa na Mama Lisa, hivyo ndo walikuwa na wanahiti. Yani wanatarajia. Wote walikuwa wametegea. Ndiye huyu mama mrefu akiwa inadi area. Oi, ule mlango ndirahinguka. Kaito tano na candidate kana gwathia atia? Ngoja. Ameongoja pale mlango upate kufunguka, aweje kuelewa kana kwamba kumbe plani zake na zimeingia no cheki tule tumfuasi tungine tuote tumetegea tegea. Makosa. Mlango pata funguka upande wa pili, kumbe sasa hivi walaja kuelewa walande basi ndio twanyita mudu. Sasa huyu ndiye mwenye kumbe sasa hivi atakapoja kumbeba boy wetu Lucifer. Muzai muzai. Ende. Ehe.
The chosen one!
The chosen one. Ah, tujamaa tulianza kusema ha he. One ndio. Ngoma ni moshiare. Imagine. We, brother ni kubaya. Right, hii story yote inafanyiwa upande wa pili ukarabati hapa. Na sasa hivi already kweli kike kwa sasa iliweza kuwa ameudiwa kila kitu chake. Ukaja kusikia wanajua vizuri story hii yenyewe ni ya wiki moja tu. Nyeni, ukaikara guku gakue wiki ĩmwe. Kauma kenda gukuria ukorwo wi mairio ma mbere ni haku. Tukaigua wina kimako. Maskini. Lisa already, yani samahani, Laura already kumbe sasa hivi amechanganyika na kujua kushindwa kwani mmenifanyia nini?
Jesus.
Yes.
Was better Jesus.
Yes. Wisi wewe mwenyewe ndio utakuwa nani? Baba ya, yani mama ya Lucifer. Ehe. Na tayari already kumbe plani yake Dr. Laurent imeingia noa. Ukacheki amekuwa akitengeneza watoto. Makosa. Sasa huyu ni mtoto mwingine, yani Shaito atengenezwe. Makosa na kike afungililiwe sababu anajulikana vizuri kwa sasa hivi ye mwenyewe anaweza kuwa chizi. Oi maskini wa Mungu, mtoto wa Maulana, labda zitoke juu kwa mwadhani bati zimnyeshe mvua. Ogoikara kau nginya ũgakagĩa. Haisuru na moja kwa moja kamrango kakafunga fungwa. Walande, kumbe bahati nzuri ni kwamba already msemsei naye pale bado yuazidi kupiga raundi, jua ni kwamba kumbe already ili pango lenyewe lina mambo makosa. Michael mwenyewe ndiye huyu. Aha. Pole pole upande wa pili kule ndani ndani. Aelewe vizuri ni kwamba kumbe hapa manze kuna kuwaga na yule gatekeeper. Getuathi manze ukajua kucheki huyo naye manze ni mambo subua. Kitu baya. Milango hapa kumbe aloja kupata moja. Vipi maneno? Aiya. Anafikiria ati nikufanya kazi pale na kafua kama ejo. Hapana, wewe si malaika. Hey, hey, hey. Hapa lazima utumie kienyeji kama Father Makori. Imagine. Nima fuduki nayo ha. Wazi. Mna kushinda hapa vitu tukisumbuana. Sawa sawa. Kufanya kazi kiududho. Wazi. Moja kwa moja kule ndani ndani, na tuelewe vizuri ni kwamba kumbe already vile vile area zenyewe hizi mashinari wanakuwa gani wengi. Kwa hivyo Michael lazima aweje kuwa extra careful mwanaume. Ala. Yes I am. Tekia kina kamande. Umuthi kuhurikire mundu wakwa ĩ. No kurikia makosa. Kidogo kidogo. Asi unake we na kafuti atuithaniria na murango niwe. Wa mikono juu haraka. Ekeni chini amani mademse. Kumbe asiwe na habari already bruki yake pale ametumia risasi zote mbili. Haya. Nikahotu wa dugwa mbili. Wasio na habari huyu ni malaika. Nini? Kitu haimudugi yani pale haimuumizi. Ikakware. Haya. Kiududo. Yakuira funda. Ala. Kazi hapa na kuambia kumbe sasa ni kuja kufanya niaje kimwanaume. Omushika ndo unajaka. Ibuduki manze kumbe sasa lazima iweje kuwekwa risasi mbili mbili. Ehe. Aliwapita pale kumbe sasa hivi ameng'aria kweli kama masoja. Yeye. Lakini plani zake ni asa je manze pale kujaribu kuvuka na milango akajua kumbuka kuna keycard. Hizi keycard zinaweza fungua kila mlango hapa. Sana sana. Kwanza alichona haja nacho sana sana pale ni ile shiraudi, sababu ni kwamba kumbe kile kitabara anashindwa hawa majangili ni plani waliokuwa nazo gani, na kumbe hata kama wako na zile plani, mashetani wenyewe sio plani mzuri sana sana wako nazo kulihusu pale hili yani hiki kitambara chenyewe. Kisha safi safi pale kilikuwa kimewekwa, fungua bado na ile keycard kita, yani kisha na maana kitu tulikuja ku make sure ni kwamba kumbe Mulio ameikuja kuja Ĩno iganĩra mbagi njoke njarie kairĩtu kau gegwĩtwo Laura niĩ ndoranwo nao kidogo kidogo namna gani hapa. Kumbe aliweza kupata mitambo ya CCTV fanya usoro maskini akaja kuona Laura manze kwa sasa hapa kweli anafanyiwa ukarabati upande wa pili hapa. Haya, ngona mareciririo ndungi. Laurent ndiye alikuja hapa, daktari akaja kuuliza kwani wewe watchman ni nini bana wewe? Sheka keruka yake. Okay. Right. Why did you take the shroud? Manze tunazalisha Lucifer sasa. A new beginning. Oh, niguo arauga ndagĩtarĩ. Horera oro ũguo huo usayansi wenyu nataka ni make sure ni kwamba kumbe nimeuvuja miguu. Ngoja na hakikisha cheki mifereji iliyokuwa hapa ya gas maskini pale jamaa kaing'oa daktari akajua vizuri hapa kuwaka moto itakuwa pale sisi wote, yaani sisi wote ni maiti na si ujinga. Furia pale kumbe mwanaume kisha na maana fasta pale nilikuja kupata kuchomoka chomoka. Vipi vipi?
Ikiria.
Maoro kuai mutiraigua guo. Eneo rimu. Nikio mukua wana ũguo. Makosa. Right. Ni nini wako pale? Huyo jagiri ako huko. Jua ni kwamba amevalia kama pale wale majagiri, kwa hivyo anawabagaisha faster. Fungua milango upande wa pili sasa naje kuingia mpaka eneo lenyewe hili.
Nĩmũraigua kwĩna bomu. Nĩtũgũkwĩra gũkũ nduati.
Neke, we mama, chunga sana taka beba shaito gafra mwenzetu asante sana alioja kudunda inadikika kwa mwakaria kai.
Father Makori.
Unaona makori. Niki magwikite? Amefanyia nini? Right, we need to get you out of here. Kumbe jamaa naye sasa hivi anacheki shaito anamuongeresha. Anamuonyesha manze niko ndani ya huyo dem na kumbe buda hata manze kuniharibia raha zangu. Imagine ni maspirit zake shaito zinamuongeresha mwenzetu. Neke, toka tothie. Wewe mimi si Father Makori. Enyewe kiki akaija kuelewa ni Father Makori nilimuona akikufa. We ni nani? Cheki. Kumbe unawasiliana hapa na devil. Wote wawili ni malaika. Hapana kaile tunakaja kuona sawa. Chukua ile kikadi kisha na maana fungua mlango. Moja kwa moja ni atoroke. Oh, chunga na uchunguze maskini pale basi kumbe Laura. Mori unaye kumbe sasa hapa ni buga buga, moja kwa moja ni kuja kumfuata sababu anajua vizuri kaile tunaweza kuwa kwa goli. Kagua. Hapa nakona kuambia ni giza totoro Mori unaye pale basi kumbe tinganyaga kubwa kubwa de. Makosa. Vipi vipi? Tigori mwe. Uko na ujinga, uko na ujinga toto. Alimnyaka pale kisha na maana majagiri ndio hawa bado wanapiga dirau. Wewe, mimi si mmoja miongoni mwa wale majagiri, mimi ni mtu mwingine. I'm not one of them, but I'm somebody else.
Kaye, na wewe nataka kujua wewe ni nani?
Yeah.
Marconi's dead.
Right, Father Makori ni maiti.
I'm just borrowing him for a bit.
Right. I am just borrowing his body for a moment. Ngoja. Ici dawa njigua mwĩthecaga nĩ ĩrĩkũ njigua ya kũhonia kĩronda? Imagine mwanaume hata hajui cheki pale na penye alidungwa. Wohoho. Makosa. Kidogo kidogo already kumbe majangili wako upande wa pili wanamsakanya kike wetu.
They do.
Right, we need to get out of here. Kike akamuonyesha
Hapana manzi, kwanza nimefanyiwa ukarabati wa wana. Wameniweka maya.
ate wamekuweka mayai. Alafu heko mamuhigisha nita nayo. Wewe ni mjamzito?
Kwani kama walininajisi. Alafu shaitwa kaniingia kwa mdomo kitu kayo.
Ha! Binti akauliza kwani wewe ni mjamzito?
Are you pregnant?
Are you pregnant asa?
Ngatioi. Asha, akadoi. Wa! Mori akajua already kumbe sasa hapa mambo yameharibika. Kama kumbe already wameshakuja kufanyia ule ukarabati, wanataka uzae shaito. Na ukweli ni kwamba utazaa shaito. Toka. Uthi waciarire ngoma mbere. Ni atia? Ni kubaya ndugu. Cheki. Hapa nako kumbe ni aje mama mrefu Lisa aliweza kuonyesha manze harakisheni. Kumbe huyo mshenzi asichomoke. Ameiba akaiba manze kumbe vazi. Ati ameiba vazi. Haraka haraka kina mtu wenye walikuja kuonyeshwa ni aje. Huyu mzee asije akachomoka inadi area sababu ni kwamba kumbe ni nani? Ake Michael. Kidogo huyo anapepeta, unapepeta nini? Unaenda kuraga nyina ngoma. Siri. Mbona uwe mama shetani? Kotari akili. Wewe huyo mama si uwawe lakini kumbe Michael na madoe. Kumbe nini? Asante sana. Wa mami hataki mchezo maskini kumbe sasa na huyu kairetu. Kidogo mawochi hapa kumbe sasa ni aje kumbe kule ndani ya lile pago. Wenzetu vile vile na wachunge sana getuathi yule kauzi naye nakwambia ni hatari. Wacha tumbo ilianza kuuma. Ni ndiramenya niki. Na ni magukua ngoma ni murigo. Ngoja. Hapa ni kubaya. Maskini. Lolo lala. Kuona maboto right already kumbe una habari morio pale na penye akatokelezea kumbe ni kwa ajili ya mianya. Yuamuonyesha mami kampale yani kamudhuru. Hapa sasa tuweje kuchomoka chomoka chuga na mchunguje maskini ghafla. Wema dhekuja hapo unaenda wapi wewe? Wema kama hapo umebeba fadhila. Ati umebeba fadhila ghafla wewe ndio limo.
Gĩtuathi maskini pale kuonwa moja aliona saa. Wewe buda boss, hiyo mwisho, yani hiyo mutuma utaweka chini. Taboikara hau nyambe njuthie njeno ũrĩa ikaire. Juani kwa mwanya pali na penye wako. Mũriũ hapa ni kutupa magnesium angalau kuja kuangalia hali iko namna gani nadi. Chunga na uchunguja roho maskini pale kumbe ayo Angel Michael. Ukale waya kai wa aliwekwa na hapo. Ni Gĩtuathi. Gĩtuathi ananga mchezo. Neke ndina mwĩrĩ no kai ũyũ mwĩrĩ ndwĩteithia. Hapa itabidi manze, kumbe nimejikakamua. Kumbe ni aje ile kitabara aliificha, kisha kaja kumuonyesha mami pale, basi wacha tukae stand by. Hiyo ngoma ndakwira yahota kurehe wana, alafu yani tutasaidiana mavipi? Ghafla oi Gĩtuathi makosa. Morio jaribu kumpepeta marisasi lakini ha makosa. Chunga na uchunguze huyu atakubonda. Kama miaka huja kuelewa haki ya nani hapa, siwezi nikakusaidia Morio. Jaribu pale kumbe kumdadia Gĩtuathi lakini vipi? Mwanaume. Haha. Kako wapi? Kako wapi ako kadem? Makosa wa sababu botoraiti mawochi na wana kamudhuru. Hapa nako maskini kumbe ni asa jeche kisha itoma jana toa moto. Na Morio kamwili manze pale kweli akawiji kakahistahimili yale maneno. Makosa. Kama mi hapa kumbe wagwang ni aje? Cheki cheki hata mwenyewe tena alitiwa baroni. Gĩtuathi manze ameshaweja kumshika nani maraika. Yeman. Buda, utajua ujui. Wewe nawe ũrathiĩ kũ? Unaenda wapi? Arudishwe moja kwa moja mpaka upande wa pili pale kwa laboratory na security iweje kuwekwa top tight.
I'll have my chance.
We! Tatigorimo. Uko na bahati sana. Hauwezi ukapigwa. Yes, bahati yenye uko nayo ni chenye umebeba.
Killed your priest.
Ni kilio kuete. Lakini kama kumbe sasa si isipokuwa ni ile mimba already ungekuwa maiti. Kwa hivyo utazoea kukaa hapa. Wazimu.
Proud. Without it, we only have her.
Lolo lala. Makosa makosa already kumbe ni aje maskini Michael already ako baroni. Cheki. Ametiwa kitanzi. Makosa. Huu mwili nikakwambia manze ndio unamlet down. Hii kaka kamwili ndakwira. Father no kwirekereria erekagĩrĩria. Cheki. Kairetu sasa raundi manze una bahati. Itabidi kumbe umefunganishwa safety belt kila pahali.
This can be your second chance.
Inaweza kuwa nafasi yako ya pili, si ulimpoteza mtoto na ukampoteza baba yake kwa ajali.
Who I am.
Woe, ndokire nyambe ngwe karugano siri.
This pregnancy will be like no other. Prepare yourself.
Exactly.
He can't wait to meet you.
Aha. Woe, Morio hapa sasa ni kaza kujikaza. Cheki. Yes. Maspiriti maguvu wako nazo lakini kumbe sasa kamwili kama yani nikakwambia manzi. Ah, ndio kako chini de. Tuende. Sasa kijikaza makosa. Waya. Kitu ndio ameing'oa lakini nguvu already cheki zinapeperuka. Chini arararare kwanza acha alichaji. Cheki kumbe mawochi na wanashindwa kwani kitambara iliwekwa wapi umsema nze mbona anatufanyisha burikicho za wana. Makosa maskini kumbe ni aje. Akijo Michael chuga zaidi. Hapa kumbe sasa hivi aloja kupata kuliona lile shimo na akajua hii ndio location pale na penye kwa sasa hivi alikoja kuwa amemficha Lucifer mwenyewe. Ehe. Agikorwo Lucifer guku ni kuwa riri. Reke nyambe ndimukore nginya mwena wa ngurumo na tuelewe vizuri ni kwamba kumbe mwanaume sasa hivi nguvu zake zilikuwa upande wa pili pale basi kwa suodi yake. Kwa hivyo akaidaradara hapa kumbe already kweli anaweza akafanya makubwa. Kidogo hapa kumbe na barini aje getu athi kufika ina dino wako roho igure thebu yo ndihingũragwo ũguo mũndũ rũmetigana. Mbona sasa unaenda wapi? Wa kalijiachilia. Najua ni kilomita nyingi au ukuringa thĩ ũture kamundu kangĩ we. Makosa alikwenda akaenda. Kumbe upande wa pili hapa ni aje? Cheki kashaituka nafanyiwa pale kumbe nini? Usoro kila sana wakati. Madaktari hawataki mchezo.
The fetus is healthy.
Yes, the fetus is healthy. Lakini hapa daktari Lauren anaona ni kwamba kumbe mama ni kana kwamba kumbe yeye mwenyewe anaumia. Cheki. Nikakwambia Michael aliteremuka manze, kumbe sasa ni vipi? Akauda kaburi. Lakini kumbe already hapa ndiko pale na penye alikokuwa kweli amemfungililia Lucifer. Goli ni kwamba cheki. Wafuasi wako inadi buda si ndio tu huko sasa. Ate ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũrĩte matũra tũgũkwanũra bara bara.
Makosa. Hawa already kumbe sasa ni wenye walikuwa pale tayari washakuja kufanywa mashaitani na yani na Lucifer mwenyewe kuangalia. Naoma ni kwamba kumbe already Michael alikuja kupata Lucifer mwenyewe ashakuja kujifunguanisha. Kwa hivyo lazima aweje kutafuta sudi yake toka area zenyewe hizi. Kumbe Lucifer naye already kuelewa, yani elewa hakuaga soro, alikuwaga vile vile na malaika wengine. Ndio hao wanakamdhuru wakiwa waine. Na vile vile already area zenyewe hizi kuna wale watoto ukaweja kusikia ya kwamba huaga pale basi wanatupwa kila sana wakati eneo lenyewe hili. Kwa hivyo kuna wengine hawajabadilika kuwa mashetani. Kagua. Pepe tata. Emanze pale kumbe ni aje? Ni akina Mamon washaka mthuru manze washamuona Michael. Lakini kumbe sasa hata wamuogopi huyu Michael sababu ni kwamba kumbe akona bode ya binadamu na kukuja hero manze na bode ya binadamu hatoboi. Haya. Mamon ne inyue. Ithuĩ mani tũrauga rĩu nĩ kũgoca kũgoca tondũ thutha wa thikũ inya cigĩthira tũgũkorwo twĩ mwena wa rũgongo ndĩ. No igua mani mũcai ti gũgĩciarwo aragĩciarwo rĩngĩ. Naona agĩciarwo hau atiroka ũndũ ũngĩ. Sasa sisi na binadamu tutawaja kuwafanyia maajabu. Na niweka wega mũno nĩ ũndũ wa gũka. Umefanya vizuri cheki. Jamaa anajaribu pale basi kuwashika hawa malaika, lakini kumbe hawezani sababu ni kwamba kumbe hana nguvu tikawana. Noka. Pahali na penye kumbe sasa umekuwa umemfungia master kwa ule muda wa makarne na makarne. Sawa, ni dhana wakati wako. Kasia hii kakado. Huu mwili wa binadamu huwezi toboa hapa. Utajua hujui. Makosa. Cheki. Michael tena alijipata pale kweli ametiwa kitanzi. Ultrasound ndio hii. Sasa ujue manze nikakwambia gukua ngoma ti ati ni wĩra mũhũthũ. Cheki. Kama mimi hapa nafanyiwa ultrasound. Aone pale kumbe sasa katoto kako aje. No rĩu gaka kagucagĩria nginya kĩũmbi thunda. Na no igua ti atĩ kũhanda kagandĩte kanja. Ni kubaya. Cheki. Yenyewe kakopoa. Yes, daktari anakaonya, yani anamuonyesha ndio unakaa kuonekana kakopoa. Mama Lisa ako hapa. Kumake sure ni kwamba kumbe ucio nini? Nĩ ũrĩa ũigua Lucifer mofaya. Ndari itheru. Eh? Naona. Wazi. Na sasa ukimbeba, already hebu angalia huyu mtoto hata anakuongelesha. Cheki. Kitoi manze venye kinafungua macho. Mame! Aya, jokire! Waya shindwe he. We. Heya. Nĩkĩ mũkwĩranaga ati amekuongelesha? Imagine. Makosa. Na huyo ni mtoto kawaida kumbe sasa wa masaa 24 yagikinyia thikũ inya. Huko kuhitanite makiria. Ini ucio nĩ wĩtagwo Lucifer. Nyona ni ndenda kũmũkua kũratuĩka ndĩ mũkũrũ mũno mĩaka nĩ ĩregete. Imagine. Sasa kumbe una habari ni aje? Woishe maskini paraura kuamuka hakana nguvu. Na kiki akashangaa sana, mbona sina nguvu? Kumbe ile mimba nikakwambia already kweli ameibeba, si extraordinary, ni mimba ovyo. Sababu ni kwamba kumbe already kweli inamnyonya nguvu maskini hapa kairetu wetu. No mare. Kagua. Kujiangalia kwa kioo. Alistuka, mwathani, kwani kunaendaje? Nimeparara hivi kwani ni nini baya? Kumaona bari vipi hapa naye mama mrefu anajaribu kumuonyesha ni aje. Hii ni Lucifer leo koja. Anataka mubodi na yeye mukue kimoja. Na sasa hivi jueni ye madha yake ata make sure ni kwamba kumbe amekulinda milele na milele. Sasa kile tu anashangaa, mimi manze sitaki kujua venye unachinda hapo ukiongeongea matope. Ni nini mba? Kwenda gacia. Ni nguire orimo. Reke ngwire atĩrĩ kairĩtu gaka. Wewe umefikiria kweli nimeishi hapa yani duniani kwa muda wa miaka ngapi? Niĩ ndĩ miaka makĩria ma 800. Laura, Laura tafadhali. Hata unaweza kuwa mmoja miongoni mwa wafuasi wetu. Kwanza wewe utaweza kupatiwa kiti kumbe sasa hivi cha kuwa nani? Malkia, queen. Sababu wewe mwenyewe ndiye mama wa kina Lucifer.
Him out of me.
I want him out of me. Na waona nikipata nafasi nakwambia nitakanyoka. We, usijaribu. Na ndio kumbe sasa hivi madhi alikuja kumwahidia kwamba
Put this thing inside me.
wewe kwanza mkaja kuniweka hiki kikitu ndani yangu, alafu tena mkaniteka nyara.
Difficult. Once the child is born, you'll be free.
Once the child is born, utakuwa uhuru, lakini I promise.
I promise. But for now, I control you.
For now. Exactly. Mimi ndiye kusema manze, na utafuata kila sheria yenye nandai. Njitagwo mamaliza. Kenya mbe ngai ekara ikuringi. Makosa. Mamina akaondoka. Vipi waishe maskini wa Mungu mtoto wa Maulana na unacheki yule malaika mwenye angalioja kumuokolea. Ako upande wa pili sasa kule ya hero. Yeye mwenyewe ndiye anateketea. Imagine. Alafu kumbe za maisha ito wengine ni wajiga, waliweja kumake sure ni kwamba kumbe Ile sword ya Lucifer sasa yenyewe pale ndio imemfuga mwenzetu. Kwa hivyo hata hapa yeye mwenyewe kuchomoka ni noma. Hawa nao ni wale watoto wengine wakosa, yani wakosa kabila wenye huwaka pale basi kweli si mashaito lakini ni binadamu wenye wamewekwa hapa, ni watoto ndugu. Kumbe sasa pakukamthuru alioja kushindwa mse ni nani? Modono. Na mbona uko hapa? Oh, tigo Mary erokaga guturio muthenya. Makosa. Na wanaogopaga sana sababu ni kwamba kumbe huwaga wanadadiwa na wale mashetani wengine, alafu pale wanaenda yani wanabadilishwa.
We don't belong here.
You belong here. Lakini sisi hatufai kuwa hapa. Ukiona tia kanyari.
All home.
Wasikia namna gani? Mmoja wetu kumbe sasa hivi akitoboa, sisi wote tutaenda nyumbani. Mundu wetagwo atia?
One gets free.
Right, mimi mwenyewe kumbe sasa hivi najua, yani najulikana jina Michael. Kuna sword yenye kumbe sasa iliyokuwa area zenyewe hizi. Hiyo ndio naihitaji tafadhali.
Show us. Soar to the heavens.
Abo tuone wewe muraika mofa. Kumbe watu ndio walioja kupereba. Kwanza Kanyare ndiye alioja kupereba ile sword na akajiwekea. We, ruhiũ rũu waire tanengera. Kwa sababu bila ile sword mimi mwenyewe sina nguvu za kutosha. Lakini kumbe sasa nikipata ile sword nitaweza kutoa kila mmoja area zenyewe hizi.
Sword.
Macio nĩ maheni.
So we scroungers.
Gũtirĩ rũhiũ. Nĩtwarwendirie kwa mama Pima. Imagine. Sisi hatutakagi pale kumbe kuona chuma karibu. Ni kubaya.
So aren't you?
Wa ghafla ndo mashaito cheki wale mashaito venye huwaga wana kamdhuru makosa wanadadia utututoi, na ukidadiwa utakuwa mmoja miongoni mwa wale mashetani. Angalia Morio hapa alijaribu kung'ang'ana, lakini vipi? Kagua nikakwambia ule mwili wa binadamu manze unamleti down vinoma. Wewe titigana na ciana ciene si ciana nĩ citũ tukakumatho muthenya karia twanyita nĩ gaitũ. Imagine hako kamoja kalibebwa makosa. Cheki kitoi bado hapa hivi nikakwambia ndani ya tumbo nikupiga tu kiombidho mosmos. Angalia, yes sir. Kitu inatokelezea upande wa pili pale kwa masikio. Sababu ni kwamba kumbe already Lucifer ye mwenyewe ukasikia akiwa in spirit form anaweza ikaenda popote. Yes. Na kumbe sasa hivi aliweza kujua vizuri Michael ako upande wa pili pale anateseka kule ya hero pale na penye kumbe sasa hivi alikoja kuwa amemuweka. Vipi mami? Huyu hapa anafikiria amejibebea kitu kizuri. Chunga na uchunguze. Kagua. Shaitani ndiye huyo. Akitaka kuchomoka tu akiwa spirit anachomoka anytime. Hapa madhi hakuna kitu atamuuliza mpaka siku na wakati atakapoja kuzaliwa. Kagua. Nasema dhera. Eh? Yeah. Mimi ndio umebeba hapo ndani. Lakini wagwang ni aje? Eh? Nataka tubondo, wacha kwanza nifike hivi. Ndakam through. Nasikiaje hiyo sikio cheki? Unakuambia pale ni mofaya. Kwa kila penyo sinaweza nikaingililia tu hapa hivi vipi madhira. Oi maskini chunguza kike kila sana wakati. Ho! Mwili unazidi pale basi kuzorota. Kagua. Na kidogo naongeleshwa na Saito, yani na Shaito hapa.
Did you kill my husband? My child?
No, I've given you a child to love. I hate what that murderer did to you. He took everything.
Wasikia? Hello. Wasikia nini? Cha ukweli ni kwamba mimi sikuja kuangamiza bwana na mtoto wako.
About it.
Right. Lakini kumbe madhi aliweza kuonyeshwa ni kwamba I hate
Liz envies you, if you like.
huyu mama na jina Liza anakupenda sana. If you like, mimi nitakupatia nafasi ukinizaa umuue. Na vile vile si yeye peke yake, hata madaktari wengine. Imagine, na kashaituka ko ndani ya tumbo. Ndugu na Jake akitokelezea. Kana mpatia masharti madhi, hata wale madaktari wengine unaweza anza kuwanyonga nyonga. Cheki cheki. Liza hapa kumbe ana kaunti masaa mama. Kumwangalilia kwa ubali manze, kumbe kike wetu ndugu. Selassie Mwafaya. Yemana ganja planta. Imagine. Wa na nishaito unako ndani ya tumbo. Wacha tu. Sasa leo hii chunguja madhe nikakwambia woishe venye kumbe sasa Shaito anazidi kuwa mkubwa. Ye mwenyewe kumbe sasa hivi hali yake ndio inazidi kuwa chafu. Makosa. Na Shaito bado kumbe sasa hivi ndani ya fikira zake ukacheki already kwa sasa wanaongeleshana na mami hapa. Chunguza. Sasa mama anaambiwa pale ama anaabiririwa mazuri anaonyeshwa ni aje. Gakode iki kimwekiega muno. Ona kurira ndigakirira tondu wakĩigua nĩ niĩ ngoma. Yeni nĩ kũrĩria ngarĩria arĩa angĩ. Imagine. Aha. Wacha. Kumbe Lizi na yeye anaona hivi, anafikiria ama kumbe anatamani heri ingekuwa ni yeye.
Imagine huyu madhe alikuwa gati kumbe sasa hivi. Yes, amependa shetani ama amependa Lucifer kiasi ni kwamba kumbe anaona heri angekuwa ni yeye. Kumbe kidogo hapa ukasikia ni kwamba kweli shetani amemwambia mamake anaweza uwa daktari yeyote mwenye anataka. Imagine ako ndani ya tumbo. Kadaktari hapa kuja kuangalia ehe, ati uhana ati kike kwa kusorora. Uria wa uria niwe daktari wa kana nguka testing nawe. Mukuaga atia? Makosa. Ghafla kastima kalizima. Na kwa giza tunajua vizuri ndiye shetani huwaga anafanya kazi vizuri. Makosa. Liza anajiangalia historia yote. Ghafla ghafla ni aje? Nduru huko ndani. Waya kadaktari. Imagine. Sawa, na niachomoke upande wa pili hapa. Kagua. Yeman. Sasa maadhi imagine ni mjamzito. Leo ndĩramaringaringa mamake. Karĩa ndĩrahĩngĩcana nako. We niwe njigua ũgĩtwo kĩbĩga. Kuja mayeza. Kisha na maana ni aje aje kukuringa kuboda boda. Imagine nena tuthambia moca rĩkorwo njĩkĩrĩte gabunja. Kĩbĩga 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 kĩbĩga. Imagine kuboda sura maskini pale inafanana na nini? Sura ngozi ya avocado. Cheki. Uza. Lakini kumbe ni aje? Tuelewe vizuri pale basi kiki yako na ubinadamu ndani yake. Kuangalia aliona damu ya kibega na akili zake. Guy. Atiriri mwathani. Nĩ ngoma ũratũma njĩke ũũ na nĩwe ũyũ nguĩte caitani. Shetani ndiye anafanya nifanye hivi. Wa! Manze mimi siwezi vumilia. Kurudi fomu maskini mami aliwaja kuelewa kia nani aka kashaito lazima nikatoe. Yes, I have to kill you. Kumbe sasa shetani kusikia ati atauawa. Kidogo aliweza kuona hapana, hapana, ndũkũnjũraga we kairĩtu gaka nĩkĩ wĩna ngoma thũku ũũ. Hey, ngoja ateremuke chini, lakini kumbe unacheki shetani akiwa bado kule ndani anamzuilia maskini mami mwenyewe pale basi asije akakuja kuingia. Kumbe pale na penye aliingia, cheki ni kwa storeroom, kisha akakuja kufunga kabisa. Angalia. Kaje kile githigei ma watchman nyinyi kaeni huko. Ehe, niki kiega. Haha, marathio nie ha. Ndakwambia utatoka cha nguvu. We mathi acha ufala. Cheki alichukua jik. Ndakwira ngoma ngukuruta na njiki. Nitafanya abortion ona Ngai ni aka understand. Ngoja. Hapa ni kubaya. Neke shetani anamuonyesha hapana, neke maadhi, neke maadhi. Na ako ndani ya tumbo anamzuilia manzee, kumbe sasa sikunywe ile jiki. Wakenywa maradhi ni ati ghafla anafungua. Kidogo. Hapa ni mung'ang'ano. Kiki anataka kunywa maadhi tika olimwe. Ngoja. Hii lazima nikunywe hii ghafla. Kwenda shetani anatema. Nake kidogo mabia aliona para mwili ni wangu. Ndakwira rĩu kwanja ndĩramanyua ta maĩ. Uza. Ah, sema ka shetani kupiga nduru upande wa pili kule ndani ndani. Makosa. Nĩ kũirekereria rĩu we othe. Wa! Nyeni. Rĩu kaba ndĩo nĩ ndakabangue. Heri nikufe, tukufe sisi wote wawili. Kumbe maskini mrefu alikuja hapa akakuja kuuliza kunaendaje. Makosa maskini hapa kumbe kaile tukamekunywa jiki na kamejifungia upande wa pili kule ndani. Sema kupiga nduru na yeye. Sababu ni kwamba kumbe already uchungu ulio upande wa pili hapa brother nakwambia ni mofaya. Devil na yeye ni nani? Amejifungia kule ndani ghafla madhe pale basi kuja kupiga kitu dabu. Nĩkĩo ujinga gani? Ndakwĩra rĩu gacaitani nĩ gakua. Yeni. Gĩkĩ kĩbũyũ kĩgima njiki rita 5 nĩgateng'ũrwo manga kĩirĩtu gĩkĩ we. Eh? Kĩirĩtu gĩkĩ we. Chunga na uchunguze. Ghafla shetani nakwambia kumbe anatapika. Yes, ile jiki yote. Atiriri we. Ni ũrimũ wake wĩnaguo. Alafu kumbe sasa hapa already kweli amechukulia sasa mwili wake mami. Ni aveje kumuongelesha hapa Mama Lisa.
Until you live our eternal misery.
Sasa utaweja kuwa kwa githugu mpaka ile siku wakati utakapoja kumzaa Lucifer. Kisha na maana tukuangamize wewe mwenyewe.
Oh Christ, you are the monster. But you will be gone soon. Lucifer will. But don't fear. Full possession is a comfort.
Wazi. Hivi karibuni ni kwamba kumbe mwenye utaenda, lakini kumbe Lucifer bado atazaliwa.
In
Penda usipende already kumbe sasa wewe mwenyewe. Yes, itabidi mpaka siku na wakati umefika. Woi makosa. Huyu mwanamke nikakwambia ni hatari. Kidogo pa shetani alichukulia mwili wake kike. Akafunga mlango. Liza akashangaa. Oka mama Lisa, niki kiratuma mama witikire mutumia uyu anjurage. Mbona unakubali huyu mwanamke aniue? Cheki ma spirit sasa ni zake shaito zinatumia mwili wake kairetu. Nyoka. Maita maigana. Tugukania mrefu. Mara ngapi nitakukanya? Kisha na maana wacha sasa. Hii ni onyo. Tapikiwa zile bosho zote. Imagine. Yeah. Naona kama ino Achuraga cucu uyu na wĩ haha. Hii ekũnyua njiki wĩkũ? Sawa, kwanza ni wakae chini pale wajadiliane. Hii cucu ndakwĩra arĩa mboco kĩrĩ. Nĩkĩ kĩũru nawe mama Lisa? Najua wewe ni mfuasi wangu na unaniamini. Mbona kumbe sasa kuja kufanya ujinga hivi?
Lucifer, forgive me.
Oi, tafadhali Lucifer, yani nisamehe. Aui! Ndakwĩra hata Lucifer kanaumwo na tumbo. Na kako ndani. Pole, pole. Oi, ngoja alisimama sasa. Kisha
I'm weary of all this
ndĩ mũrakaru mũno nĩ mameno. Nĩndona biũ biũ nĩ kũnyambatia.
thinking that
Eh? Unasikia?
It could be you inside of me.
Imagine kama ni mimi nimekubeba. Mimi ningekubeba sari. Wewe mrefu. Ningiri ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda nĩ wakũra mũno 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 cũcũ. Na ndũkaigue wĩna kĩmako. Ndĩramenya wewe ni mfuasi wangu mofaya. Nĩguo. Hey, whatever you say my master. Aha. Sasa kumbe kingdom itakuwa yetu, ati yetu. Pana wewe kingdom ni yangu, wewe ni mfuasi, unasikia? Kwanza nindamenya ndaririkana ũndũ ũngĩ. Hawa wafuasi wote wenye wanaojua hii story yote inaendelea, sitaki yeyote akijua. Kwa hivyo unyamazishe kila mmoja mwenye amejua. Sasa mimi mwenyewe nazaliwa na huyu mwanamke. Of course ngamoraga othe muthenya ucio ugaciarwo, sababu sisi wenyewe hatutakubatiza na maji, tutakubatiza na damu. Nikio ngwendete tondu nĩwĩciragia. Imagine. Niguo mdosi ndikahĩtia rĩngĩ. Eko ndagĩtarĩ ũcio umwambie anizuirie huu mama shetani asiniue. Eni huyu mũtumia nĩekũnyambatia, huu mama ataniua. Makosa.
worse. The child has come to love her.
Aha.
He's willful and wants his mommy. I didn't expect this. Oh well. Once I'm born, kill her.
Exactly, nikizaliwa uwe huyu mwanamke. O ũrĩa ũkwenda nĩwe ũgakorwo wĩ wa mbere kwambata. Kafura ndagĩtarĩ.
Do something to stop this bitch from killing me!
Exactly. Nyoa huyu mwanamke nywele kisha umzuirie asiniue. Gacia ndacoka ũguo Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ti mũciare. Yagĩciarwo nĩ twakua. Hey! Hata mama mrefu alistuka. Kaindehirie. Kaindehingĩcire jeshi. Wa! Ni. Ndakwĩra Lucy na machungu. Lucy wako na makasiriko ingine movaya. Safi. Na kumbe hapa mama Lisa akakuja kuelewa lazima atakuja kufuata kila binu na kila njia. Saidi viadha bololo, mambo yamekaa namna gani kwake Cardinal ametegea ameongoja. Hakuna ripoti yoyote yenye kumbe sasa imekuja. Mzee alikauka tu na maombi. Akashindwa kwani Akenjo Michael ameshikwa ama kumbe hajamalizia plani ama mission yake ama vipi? Kumbe si cha uongo, Ak Michael yani Akenjo Michael mzee amefugiririwa hero. Right. Na kufugirirwa hero hapa ndiko pahali na penye kumbe sasa hivi ni noma, sababu ni yeye mwenyewe ndiye mnani mtu wa kuokolea. Cheki devo si amerudi through yemana nini riu no njunga cunge bado ngikahia go kahora kahora. Imagine unatoka kana to, yani unaona kanatoka moshi Riet. Kisha na maana sasa madhe ilibidi kwa sasa hivi ni aweje kuwekwa upande wa pili kwa incubator, akuwe kumbe sasa pale anapumua. Kwa nini? Yes, mifereji ya oxygen mpaka siku na wakati Lucifer na asaliwe. Yes, huyu madhe amekuwa ni hatari, asije akafanya abortion tena. Ameonekana kumbe sasa kutoa mimba anaweza itoa bio bio. Right. Cheki cheki. Kale kamuti kalija kuletwa inadi incubator yenyewe na ndio hii. Makosa. Ala. Na kumbe sasa Mama Risa akaja kuelewa vizuri ni asaje. One ndio. Hapo sawa. Eni ndiarugamio riu. Ndakwira arihihagia na miberethi. Nini ta mundu wa asthma. Hapa ni kubaya. Sorora. Na kumbe sasa hivi amenyolewa kaunywele kabisa. Yes, kama mtu wa kansa. Hapa ni kubaya. Oikara ũguo we. Ni watunyarira. Lakini kumbe una habari karusi fakanaangalia. Na mathera. Hayo gũkũ nĩ kũndĩ. Cheki. Yeni. Hau ni masora. Exactly. Walala. Brother, mambo ni noma, tukicheki tu mifereji. Tukiisha daktari yako hapa tena standby ku make sure kwamba kumbe already kike mwenyewe hajakosa hewa. Noma. Woishe. Kidogo kidogo tu madhe kufunga mlango. Lucifer lazima ajipe shughuli. Aezi akatulia. Huyu ni mtu wa pang'ang'a. Pio.
Moja kwa moja kumbe ni aje. Nikakwambia akiwa in spirit form anaweza karadarada kila pahali mpaka ile siku na wakati atakapozaliwa. Akizaliwa sasa ataishi pale ndani ya yule mtoto. Kagua. Silibidi manze kweli amemisi ya hero. Na kumbe sasa hapa kuna mmoja miongoni mwa wale wafuasi wake pale, kumbe ni aje Kanyari. Kako hapa. Sasa ni aweje kuingia kwa mwili wake Kanyari, aende akamchogoe pale nani? Angel Michael. Wizard. Eko Michael. Akwapi Michael? Wacha niende nikamtishie life. Nikamtishie maisha huyu msee mwanze, kumbe sasa vipi? Eh? Ndakwĩrire ii. Ene rĩu nũrĩte gĩthugu harĩa ndatũire. Na niamepiga seti buda. Nilikwambia kumbe sasa uaje kunijoin. Ukakataa. Sasa already kumbe lenye liko ni kwamba nimebakisha siku mbili pekee. Na baada ya hizo siku mbili nitakuwa kule moja kwa moja mpaka ardhini. Na nikiwa ardhini sasa nitakuwa na mwili mpya. Na nikiwa na mwili mpya, hiyo itakuwa ni baraa moja kubwa sana. Sababu ni kwamba plus wale wafuasi wangu wote walio hapa Ahero, tunapanda juu juu na tunaenda moja kwa moja. Kumbe already hapa sasa hivi venye Lucifer amekuja, ni kama yeye mwenyewe amejiroga. Sababu ni kwamba kumbe already yale maneno yenyewe yanaropoka ropoka, Ark Michael, yani Archangel Michael, yeye mwenyewe anamsikiza tu. Cheki hata wale watu wengine waliweja taka kusikia already kweli kama huyu mzee atakubali pale plani yake huyu mjinga.
Are you fool?
Wewe ni mjinga bado. Nakwambia nikufungulie already, kumbe uje, yani tuje kujoin bogi unakataa.
Powerless without your sword of the spirit.
Yes, najua vizuri already kumbe unautafuta upanga wako, lakini kumbe kweli huo huwezi ukaupata. Aha.
For what? For failing.
Yes, hata Mungu mwenyewe ameboeka. We mwenyewe kumbe kile kibarua aliweje kukupatia cha kuja kuniweka ahero, yani kimekulemea. Kisha nitazaliwa na Raura. Nikishazaliwa na Raura manze, kumbe sasa hiyo story ingine itakuwa fitire. Kumbe hapo ndiko pale na penye Lucifer alijiroga. Sababu ni kwamba mdomo wake ndio ulimuuza. Cheki kakasikia ni kwamba kumbe kanaitwa. Wacha nisonge. Yes, maspirit pale kumbe zichomoka chomoke. Kumbe venye maspirit pale zichomoka chomoke, angalia. Michael akajua vizuri ni kwamba already ye mwenyewe amekuwa amejifunga macho. Sababu gani? Ile mimba yenye huyu mwanamke ako nayo, amini usiamini, Mungu mwenyewe ndiyo sasa hivi aliyeja kukubalia. Sikia. Cheki wale watu wengine. Sawa, shaweja kusikia ni kwamba yenyewe huyu mzee kuna kitu anajua. Mbona mpaka Lucifer pale anamuogopa? Ngoja. Niki gitumite ngorwo ngi, yani hingikite maitho githemba giki. Cheki. Mwanaume aliona yeye mwenyewe ndiye mjinga. Manzo acha tukufungue, lakini kumbe ni aje? Kanyingi anasema hapana, huyu mwamuohora nake egũtũtanuka tarĩ angĩ. Lakini Muri anadai hapana. Nyinyi kama mnataka niwaokolee, lazima kumbe sasa mnipatie sword yangu. Kanyingi ni wendera menya rũhiũ nĩ waiyire. Ye! Tafadhali kidogo chugeni na mchuge sana watoi maskini hapa ni waweje kuhepa, sababu wanajua vizuri wale maejo wengine wanakuja, na wale maejo wa kishetani wakifika already kumbe kataumana baya akina Momont baya ndio hawa woi maskini we ndakwira ona kaba kunyitwo ni ndia ici cikoragwo gũkũ thĩ matanuka mũndũ life life, lakini kumbe ule upanga pali na penye Kanyingi alikuwaga ameuficha ndio huu, na pali penyewe kumbe upanga wenyewe ni mzito, wacha na maejo pale basi wanakamudhuru. Sasa lazima waweje kusaidiana, ukatuteithania wa maitũ kururia rũhiũ nini atuonie kana niguo yani arunyitaga na guoko kumwe tondu niguo rũritũhĩte. Gafra akina Mamonti pale waliduda inadi, kumbe already hapa Kanyingi tena akaweja kuwa na plan B. Wewe ni mungu tutwara muciĩ, si ndio manze, si ndio uanga manze, tumeweka hapa tawapeleka huko. Michael anadai hapana, msiponipatia huo upanga muwapatia ama shetani nyinyi mtajiroga. Asa anga ni ndireri sokwo mani kaba kunengera jeci ĩno yũkaga o mũthenya rĩngĩ nĩ tũrehagĩra wewe kairĩtu kamuonyesha pati ya nyang'au gafra wa kupatiwa swadi wa kore mwa momon maiti tura tugira kuona vira Michael we uragaga ngĩ ti ithuĩ. Hey, niliwaambiaje ndakamthuru ndakamthuru, lakini sasa hivi wacha kwanza kumbe sasa nichomoke, niko na kazi nyingine ya kufanya.
I'll return.
Lakini sasa noma ni kwamba Morio pale basi kumbe hakaliweja kuja hapa na ule mwili, alirudi pale na mwili wake pasta. Na ukweli ni kwamba amerudi na mwili wake pasta akiweza kujua hapa ako na plani cheki. Ukaona sura yake pale basi kumbe sasa Mike, yani Michael Angel original. Kidogo hapa kumbe una habari vipi? Visini naye alikuwa ameseti hapa makobora.
Makosa. Right. Kile kitambara morio ilibidi pale na weje kupata kukibeba, na najua vizuri already mission ni moja ya kuja kumbeba huyu mwanamke. Sababu ni kwamba kumbe amejua ni aje. Hapa yeye mwenyewe Sagodi amekuwa na yeye ni venye kumbe tu Morio hakuaga pale amejua plani imeingianwa. Sababu ni kwamba huyu mtoi azaliwe. Yes, shetani mwenyewe ndiye atakuwa taabani. Kwa hivyo lazima yule mtoto azaliwe kwa njia moja ama ya pili. Ghafla niguo kuri nĩ mũkũmenya ndoka ndĩ Michael mũrakaru. Right. Dunda moja kwa moja ni mpaka upande wa pili hapa kweli alishaga mwathani makwenjire njuĩrĩ rĩ. He, nĩ magũrũki me haha, yani agũrũki me haha matirakwendera wega. Woi maskini, kumbe kama mimi mwenyewe wacheki already kweli ile mimba venye imempeleka bio. Makosa. Vipi sasa? Makosa tu mamia namuangalia, lakini kumbe una habari ndani yake ni kile kispiriti kia shetani. Shetani akajua woi, rĩu ningĩ nĩ wauma hero. Oh, kuria ngũgũtigĩte ngomeno. Leo ningĩ noka kunyarirĩra gũkũ safi. Besti akasema ni kwamba lazima sasa hivi awejepata kumsaidia Raula. Tuende tukiendaga. Alichukua manze, kumbe sasa lile jeneza mzima mzima. Incubator yote yote ino ndirora nayo. Nginya kuria turikinya. Gafra makosa, kumbe madaktari na wako inadi wakaweja kuelewa wora na kiki yako karibu kujifungua tuelewe. Makosa. Ha, hapa ni nomari. He, we ndathie kumera. Reke okorwo. Riata. Mwanaume namna gani sasa? Hapa lazima pale asimame kidete, maskini pale vunja vunja upande wa pili pale eti kufunga mlango already, kumbe sasa hivi ndio kuja kuwa na jam. Maskini. Shaito, ye mwenyewe anajua vizuri already, kumbe Michael akiingililia hapa kati kitaumana.
He will defeat the devil.
Wadidia kama ereke. Wewe kwa sababu kitoto kiko karibu kuzaliwa sasa kiko na maguvu. Michael maskini pale basi kumbe kupayukiwa best aliweza kujipata chini. Chunga. Amka haraka already ama lazima pale basi kumbe kama baya. Shaito amechukua mwili wa mama. Alafu akakuja kumuonyesha ni aje hĩndĩ ndĩraciarwo. Wewe atia Michael. Rĩu reke wambe wone ũigue ũrĩa okaga. Unajuaje? Sikia ujinga.
I have wonderful news.
I have wonderful news for you, Michael. Maji imepasuka.
My water's broken.
Exactly. Waya kaida bakane gazi. Wacha. Kitu ni moto. Hatari. Yes, niko karibu kuzaliwa. Ni ũndũ wa ũhoro ũcio Michael. Na ithuĩ tiwe werehe. Si ni wewe umejileta. Utajua ujui. Utajua ujui. Buda kamwa hapa hivi. Nukabe rugano. Unataka kunyonya? Eh? Michael, Michael, Michael. Gukania nginya rĩ. Nilikwambia ukuwe mfuasi wangu ukakataa. Lakini sasa already aka kamwili kake Pastor Makori kamekusaidia sana na sitaki hivyo. Ii kara wega nyambe ngurute Adam Sepo. Hapa utoki ukiwa uhai Michael. Na nisikudanganye. Utakufa tu Michael, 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 Michael gukua ni gukua cheki. Kula kwa Adam Sepo. Makosa jamaa alianza pale basi kung'olewa ko. Huu ni shetani. Nikakwambia ni Lucifer mwenyewe originali. Uza ni aje? Eh? Ucio witaga Ngai waku ri, akwirite ati umuthi. Huyo unaita Mungu wako ako wapi akusaidie leo? Eh? Amekwambiaje? Lakini kumbe Michael hakumdanganya, aloja kumshow. Ulikuwanga unafikiria wewe mwenyewe manze umechocha Sagodi. Sagodi ni yule mnoma. Yeye ndiye amekuchocha. Yes, eti ni kwamba kumbe sijui utafute DNA, oh sijui mtoto azaliwe wa DNA yake Yesu. No we hingĩceire. Sababu ni kwamba kumbe yule mtoto ni jera. Ate! Yule mtoto sasa ni jera yako, utaishi kule milele na milele. Ukizaliwa hizo maspiriti sasa tayari kumbe zitaishi pale ndani ya yule mtoto. Tapo tige, tapo tige.
Will not be my undoing.
Hapana hapo Sagodi manzi azinifanya hivyo. Ni eti niĩ ndauga. Ni kwirwo nderwo nĩ kĩoneki ndĩ nakĩo. Hapana, basi hiki kito kisizaliwe. Kimandwe. Rĩu hau niho wĩna thĩna sababu ni kwamba kumbe already mtoto wako karibu kuzaliwa shetani. Hapana. Wa, kumbe katoto already pale basi kweli nikaweje kuchomoka shetani sasa already kweli akaweje kujua hapa ni kubaya.
Wants to be.
Yes. Huyu mtoto lazima azaliwe na ndio kumbe sasa niko hapa niko na sababu tosha ya kusema wacha mtoto azaliwe. Ngoja. Bahati hauna. Wacha. Sasa kumbe una habari vipi? Mama anataka pale kufanya abortion ya haraka upesi. Ndio zile maspirit ziishe ghafla. Muri upigwa tabura ukando. Bohorere uguo. Kumbe idana wakati wenyewe mama mrefu Lisa alikuja. Akakuja kuona tena kairetu amegoroka. Sasa nikashikwe. Haraka. Kidogo manze shaitani anajaribu kudai. Uka.
I will not
Ni saa God yo tuhingicite. Gafura. Akaonyeshwa hapana kuna cha saa God, wewe niguo uratuhingica tuthie ugakagie. Makosa hauna bahati. Woi! Brother ni kubaya. Lolo rara. Hapa story na kuambia kumbe ni tafash. Cheki wafuasi wote wameongoja matokeo leo hii.
Na tuelewe mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji, kunasemekana mtoto lazima abatizwe. Na kumbe si ubatizo pale wa damu, yani si ubatizo wa maji, ni ubatizo wa damu. Oe maskini pale, kumbe kike wetu Raula. Ha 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 ya ya. Noma, noma sana. Bas. Ha. Mama Lisa aliona Kalusifa. Wasiwe na habari nikakwambia haka nikajera kake shetani. Sababu ni kwamba kumbe already yule mtoi kupata kuzaliwa. Sasa zile maspirit tunaona zilikuwaga zina radarada zake Lucifer ziko ndani ya yule mtoto na haziwezi zikamtoka sasa ndani. Makosa mami alisema wewe nipatieni mtoto wangu. Lakini Gĩtuathi yako hapa kwenye kumpeleka Ahero Express sasa. Neke kulisemekana ukizaa tu hivi mara moja. This time kumbe cheki cheki na kuambia area inafunguliwa. Na already kulikuwa kumesemekana huyu mtoto akizaliwa moja kwa moja wale mashetani wengine waweje kutoka sasa kule kwa shimo wakikuja juu juu. No mama maskini wedhiaga. Kisha cheki nyororo maskini pale iliyo na huku kule berebere. Gĩtuathi niende akafanya kafara. Daktari Laurent this time ni aweje kufanya maneno pale basi kumbe aweje kuja kumuona mtoto Lucifer wao wenyewe ndio wamefanya ukarabati. Makosa. Reke tweterere igongona riu. Haiya. Mama Liz mrefu alikuja hapa kisha
Welcome, our beautiful exalted prince. We are no longer under the tyranny of God. Our lust eternal. Worship him.
worship him. Sawa, tuote tulipiga magoti tumfuasi. Riu ni twaria wega wasiwe na habari Gĩtuathi anakuja. Lazima abatizwe na damu mtoto.
Lord Lucifer,
Lord Lucifer.
I baptize you not with water, but with blood.
Aha. Not with water but with blood. Gĩtuathi anza kufanya maneno. Cheki mjinga alianza pale basi kumbe kubigirisha ile nyororo. Sasa twenye tuko hapa basi ndio tutaanza kufia kwa woi daktari akashindwa wa iguru. Ikaira ithuĩ tũraigĩtwo gũkũ mũhohio. Kaya wacha vichwa zilianza kubigirika kama santuri kai. Kai gũkũ kwa ngoma gwĩ kwa wana atia. Tureragirwo mamirioni riu ningĩ gũtinio mĩtwe. Cheki ati Lucifer akizaliwa manzi kumbe life itakuwa mzuri, kumbe ndio mbaya. Makosa una habari hata Laurent manzi alishangaa kashindwa wala lai. Waya! Sema kufia kangwa. Hapa kuna hata kamoja kenye katasalia. Kama si mkono, kichwa, matubo iko nje. Walala. Ni marima. Reke twĩtĩkĩre gũtamũrwo. Ndakwĩra gũtirĩ wa ngoma ũkũrĩkaga wega. Uyu! Mpaka tuochi tunabigirishwa maskini tunasiagwa kama nyama ya samosa na madhi hapa anafurahia. Ua wote. Ua wote. Safi. Hata twenye tuko kwa geti tunajaribu pale munapada mwende wapi? Mwathiku. Haha. Light. Akinjo Maiko. Hapa kumbe sasa ni dhana wakati mwanaume hapa yuajisikia asiwe na habari already kwa sasa hivi mtoto ina amezaliwa. Naoma ni kwamba kumbe sasa lazima aweje kutetea haki yake yule mtoto, kana kwamba kumbe sasa hivi anataka ibilisi tena ni aweje kuishi kwa jela milele na milele. Ghafla tena hapa manze, kumbe ile milango bana akaja kuona lazima aidha tafute kikadama pale aweje kuona plani B. Aha, amezoea mabuduki hapa magotora manze, kumbe ni kupita na madirisha sasa. Selasia vunja mwaga pale dirisha kisha na maana cheki getu adhi damu hapa nakwambia, kumbe ndo yatiririka. Hiyo ndio birthday party yake Lucifer eti makosa moto ni alia kisha na maana Gĩtuathi hapa kumbe akaja kuelewa kuna kamoja kamebaki. Ilikuwa imesemekana Lucifer akizaliwa kusije kukawa kuna mmoja mwenye atatoa siri. Oi. Daktari, hata kama wewe mwenyewe ni muzika, angalia haka kanaenda wapi, mkufe nyinyi wote. Ah, mimi manze nataka kuwa mfuasi. Hapana. Ndiye huyu. Unaweza ukamshika tu kwa muda wa sekunde 5 kabla Gĩtuathi kuja kushughulikie. Imagine. Hapa ni baya.
Precious.
Kanyite ndagĩka igĩrĩ wakamũiria Gĩtuathi. Okĩte gũgwĩka atĩ. Na Gĩtuathi ako upande wa pili pale nyuma. Ni ũguo. Kisha kitu inabigirishwa. Oi. Fanya hivyo Gĩtuathi. Waya wa kisogo mokurukuthu kufa ngui. Yesaya.
Check inside.
No one can live to tell the story.
Right, no one can live to tell the story. Mpaka huko ndani uwa kila mmoja. Kisha sasa mama, yani mama mrefu Lizi hapa sasa ndiye aweje kuchomoka na mtoto. Yeye mwenyewe anajua basi huyu sasa ndiye Lucifer wake. Ataenda kumlelea mbele. Geni inywe ũguo mwaku rĩ, kiu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Riete kule ndani ya shimo waishe maskini morio kwa kudunda inadia palisha kaja kushindwa hii. Kuna endaje kuna mtu anapiga duru upande wa pili pale basi kumbe bahati mzuri kaile tu alijishikilia wo moto wenyoi. Neke
Sasa unasema nini na hata mtoto sina?
nimemuzaa hata sijamshika. Oi makosa.
My baby!
Mtoto wangu ndiye niko na haja naye chekige tu athi. Bado wapiga ndira hapa kumbe ku make sure ni kwamba kumbe hakuna mmoja mwenye ameishi kusimulia ile hadithi.
Nguo ĩno mũrefu. Kunja kibande mama uri waciara we. Tinda ũguo wĩraihithĩtie mĩtari.
Mike, don't harm my Lucifer.
Nĩ atĩa?
Mtoto wangu huyo si Lucifer.
He has his own destiny.
Wasikia nini mtoto mwenyewe? He is harmless.
Blind.
He has his own destiny.
He chose the only DNA person.
Right. DNA yenye kumbe sasa mkatumia hiyo ndio mliku, yani iliweja pale kuwakanganya. Mtoto already kumbe this time yeye ndiye jera ya Lucifer tanyita. Nyine deni make sure ni kwamba na mimi already kwa sasa hivi nishaweja ku make sure hapa hakuna yeyote ataishi kusimulia.
You're too late! Hell is coming to you!
Ye shetani anakuja. Ora ora uguo gutire gakomona kamwe kangĩũka. Kiki aliweja kuonyeshwa nenda alafu mimi na kamudhuru kumbe kidogo. Hawa mashetani walioja kuona kumefunguliwa. Sasa walikuwa wameahidiwa lazima wapande juu. Tuthie tukavuruge jesi. Cheki. Wote wote mashaito wenye walikuwa wametulia, yani wametulia tulia kule ya hero wanakamudhuru. Kumbe this time unajua kuhakikisha manzo wamekuja kuvuruga Morio. Naye hapa kumbe this time kuangalia aliweja kuelewa muroka ku. Huko ahero ndio kwenyu. Okukuratogari cumunio muturite ri kuu nikuo muraikara kitu abunge murango wacha gituathia muone. Nĩ kĩmani marakĩhinga mĩrango tũkinyĩte jeci ĩno nĩmaramenyaga thabarĩ gaka nĩ ka kilomita cigana ũna. Kumbe nakwambia kweli safari ni ndefu hii. Makosa gafra ukavawe nakwambia eke akwiro ike murango mundurume mbona unafunga kaburi wewe? Hili ni letu getuathi maskini kumbe sasa ni aweje kufungua. Kisha na maana Morio bahati nzuri ni kwamba kweli elewa ni aje. Vasini mzee alikuwaga pale ameseti makobora. Cheki. Asante sana Vasini. Sababu gani? Hapa ni kuseti manze sekunde mbili. Kwani haya, getuathi kabla pale astukie na wale wengine, tutakufa si wote. Muofaya. Kagua. Plus tushaito. Kumbe sasa plus lile kaso likiwa rote kijumla. Haya, kugia githingithia. Vasini hapa kumbe ndio alimuonyesha wa mugui agane kwa hanika ati. Tatiga tucuthie. Wacha tuchungulie. Kumbe prophecy pale basi na imetimika. Angalia. Makosa. Lile kaso likiwa rote kijumla liligo boom. Ama nze kumbe sasa huo mseve alidai kweli ni Michael. At least pale basi amesababisha. Kagua. Moshi ni kubwa. Na ikawa ni kwamba kumbe sasa hivi hakuna hata kamoja kalitokelezea. Na ni kwamba kumbe wa sasa hivi lazima yule mtoto angaliweza kuliawa vizuri. Sababu ni kwamba kumbe ukaweza kusikia yeye mwenyewe si shetani. Yeye sasa tena ndugu ndiye jera ya shetani hapa. Noma.
21st century. But look out. The devil's present. The devil's here.
Right. Kule kanisani. Already kumbe una habari namna gani Bishop Boy, yani Bustamante ako hapa kuangalia kai. O nyingine yo kai na nio kana mwana. Lakini kumbe ile shiraudi vile vile iliweje kurudi area. Aha. No kumbe sasa pawa ni aje? Kwake kumbe Cardinal Vansini yeye ndiye anahitajika aweje kuwa baba mlezi wa huyu mtoto. Aha. Sababu ni kwamba kumbe ukaweja kusikia ndio huyu mtoto lazima aweje kuangaliwa pale kwa macho yote mawili. Aha. Vazi lenyewe liliweja kupata kurudishwa, tambara chenyewe pale basi na kikaweja kurudishwa upande wa pili pale kwa museum. Lakini sasa ulezi wa yule mtoto elewa ni kwamba kumbe mashetani baada ni ya kuja kuelewa venye kameumana ni noma. Kule ahero tuelewe vizuri ni kwamba kumbe already kweli kulikuwaga na wenye haswa hawakuaga pale basi. Na maovu ni wale watoi walionyeshwa leo ni siku na wakati wa kwenda home na Michael.
Go home.
Yes, time to go home. Na ithidi ya mwili ndi mucokera. Niliwaambia nitawakujia. Nyumbani lazima twende. Cheki.
Kawaida wafuasi wa shetani hawakosagi. Ndio manze pale wanapiga ndira upande wa pili kule noma noma. Miongoni mwao maskini pale Mama Lisa, ukaja kusikia huyu ameishi pale miaka mingi. Kitoi na akio manze kinakuwa hapa hivi haraka haraka wanacheza cheza upande wa pili ni aje madhira. No menya ni njera ya shaitani uguo ri. Mukaheaga gitio. Gutiri hindi akauma maniũrũ-inĩ rĩngĩ. Cheki. Wakiwa pita pita upande wa pili pale Mama Lisa bado hajawahi weja kufikiria ama hajawahi weja kuamini eti ni kwamba huyu si Lucifer.
Lord, child from may the devil.
Anamuita Lucifer. Niaje Lucifer? Lakini vipi? Lucifer. Na uleta Lucifer. Ako hapa hivi ndani, si unamcheki? Ye mwana, anapigia kaombidho hapo alafu sema kumvuta ndani dagiuma. Ako ndani ya njera ndani ndani. Wakaitiga mama. Wala na safi ni Devil's Conspiracy. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ukilipenda, asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu Daddy. Naivasha tuko upande wa Biashara Plaza, second floor room 230. Nyahururu ni Afraha Building, LIC Stalls, ground floor room number 3 ama stall number 3. Kama kawa Nairobi ndio tulienda zamo, Brava Business Center, third floor room T11. DJ Smith.
You're terrible.
Calling for love, for the kids on the street and everyone you meet, wanting more love. The truth to save mankind, yeah. Only Jah love. Though the seasons come and people change, one thing remains. Yeah.
So that you can say,
Ikibamba sana wapi nduru wewe? Got to express how I feel. I got the rude boy loving and it's real.